If you think this is just a game, you're wrong. Prestige, the greatest show on earth, La Liga transcends society. La Liga is equality, innovation, responsibility. La Liga is the future. La Liga is so much more. It's a different way of seeing the world.
And a very good afternoon to you. Welcome to yet another weekend of the Kenyan Premier League. It's round 17, round 18, depending on who's got more matches at hand and who's ready to take on the weekend. It's going to be a very big one. We are at the Machakos Stadium. It's called Kenyatta Stadium. And they say that rain is a blessing. It's been abundant in blessing the field here at Machakos. And we expect that this battle is going to be fought in that kind of situation. It's who actually gets the best of the pitch earliest, who masters it quickly, who can be able to then take care of things on the field. Obviously, they arrived a little bit much earlier on to be able to get the feel of the field as well, and also to take care of themselves and get ready for the big match. These two teams have a very, very rich history. They are teams that have won the league at least once, and one of them actually won that time when they came into the Premier League. So they won it in their debut. Now, that kind of statistic is usually a very good statistic as well. So having come into the match, of course, Sofapaka, who are known as Batoto Bamungu, we do know them as a divine military side as well, is taking on a very militant side as well. That's going to be the Mathare United side. Now, this is a team that believes in itself. This is a team that has a feeder program for a long time. This is a team that always has had people coming in from all the stages of football, right from the under 13s to the under 17s, under 21. So they've had a very good transition every time round. Can they take the league? Well, that's a very difficult question because they have a very rich history. And they have a lot of time, and they're not in a very good position on the log. If I was to look at my log, they're not in a very good position. I'll be able to talk to you in just a few moments about that. We obviously will be bringing you this live from the Kenyatta Stadium in Machakos and expecting that maybe the rains won't come down during the match, but probably later on, precipitation will tell us whether that will happen or not. You do recognize this man, don't you? Well, let me just give you a brief introduction. This man has had a very checkered career in football, believe it or not. He's played for Ismaili in Egypt. He has played for Mathare United. He has played for AFC Leopards as well. He was at one time at Shabana. And you remember he was also an assistant coach at Nakuru All-Stars. So he's got all the experience that he needs to be in football. He's the man we'll be talking to today. Simeon Mulama, how are you? And what's your sentiments about this game we're just about to watch?
I'm very well, Bernard. At Nakuru All-Stars, I was the head coach.
Oh, head coach. I demoted you then.
Yeah, I'm wondering what's going on.
I thought there was somebody else ahead of you. Okay.
But a great match we have today.
Yeah.
Definitely two teams that have a great, great history between them. And Mathare United won the league in 2008, 2009. Sofapaka came in and won the league.
Again, it was on the debut.
So, I mean, it is a match that everyone in the country, every football fan has always looked forward to.
Would love to watch. Okay, let's see what's on the log first of all, so that we know where we are standing. I was looking at mine earlier on, and you know there's an updated version as well. We had matches that were played yesterday. Now, Western Stima played Chemelil Sugar, and that is 1-1. Now, people are not sure whether Chemelil Sugar is Muhoroni Sugar or it is Chemelil Sugar, but let's just say there's sugar in it as well. Zoo went down to a resurgent KCB, who for some reason know how to play their technical game and get the points that they want. And those are some of the results now. 1-1 Posta Rangers and Bandari. Bandari is finding things a little bit difficult. We can't say Posta Rangers is on the ascendancy, but they're taking advantage of that. Whenever you're a big boy and everybody starts beating you, even small boys start challenging you to a fight. And that is what is happening to Bandari there, don't you think?
Definitely, yes. And like you said, even the little boys will send you to the shop. But yes, it is not a very good season for Bandari.
Send you to the shop.
Yeah, send you for a cigarette to the shop.
They'll tell you go and buy, go and bring something from the shop.
Yeah, oh yeah.
Oh, that's the height of being belittled by everybody else. Okay, that's the way it happens in the estates. Here is a log at the moment. Gor Mahia is back at the log. One student described Gor Mahia as a bully in the Premier League. They get there when they want to, they can drop when they want to, and they still feel they're going to win the league. I don't know if that's a good description. Second is Kakamega Homeboys, who were there for a little while. KCB has jumped to third position on the log. Now Tusker is fourth. Ulinzi Stars are still Just as simple as the wine, AFC Leopards is not in a very bad position. Western Stima, Posta Rangers and Sofapaka make up the first 10. Is this the order that you expected in this log?
Not exactly the order, but definitely the kind of names that I see in the top 9 position are the kind of names that I would expect. Other than one or two.
This is the second part of it.
Yeah.
Mathare United is in, you can call them, you can say they're in the second part of the log. Bandari is there as well. Remember, Bandari was up there in position 2, sometimes in position 1. Zoo FC, Sharks, Wazito. What's happening to Wazito with all the stories we hear about them? Nzoia Sugar, Kisumu All Stars, Chemelil Sugar, and obviously Sony is not in this as well. The bottom looks like very likely what was expected, isn't it?
Definitely, yes. With everything that has been going on behind the scenes, that is what everybody expected with the bottom 3 teams.
What about Mathare, Bandari? Is there there's a fight there to try and get back into the top part of the log, isn't there?
Yes, definitely. Depending on, when you look at the history of Mathare United, they should, everybody, every Mathare United fan feels like the 10th position at this point should not be the slot that Mathare United should be in.
Then they should be doing something about it. Now we've got 1, 2, 3, 4, 5 fixtures today. They're big ones. Mathare United, Sofapaka, that will be live for you from here. Gor Mahia versus Nzoia Sugar, that will be live for you from here as well. Homeboys are playing Wazito. A true test for Homeboys, a true test for Wazito as well. Sharks are playing Kisumu All Stars. Now, a true test for Kisumu All Stars. Sharks have not been doing very well as well. So I don't know. The All Stars have a lake. I don't know if you have Sharks in there. Ulinzi Stars is playing AFC Leopards. That's a big one as well, isn't it?
Oh, yeah, it's a Sunday of true tests.
You can call it that again.
Yeah.
It's a big Sunday. It's a super Sunday.
Super Sunday.
Right. And the Super Sunday starts right here at the Kenyatta Stadium in Machakos. Behind us, of course, the two teams warming up now. Sofapaka versus Mathare United. How would you describe this clash? When you are playing for Mathare and you are in the dressing room right now, or you are training for the week, what are you telling each other about Sofapaka?
These guys, we've never beat these guys for a long time. Anytime we play against them, they play as if they've been working just for us. And so today we have to break the jinx. We have to go ahead, in the game first, score the first goal in the match, and get the game, behind, get in control of the game as soon as possible. If we do that, and we know how we've been training, and we know each other's ability and quality, no, there's no chance for Sofapaka.
Okay, so that is what you talk about you are going to do.
Yes.
Now, when you talk about the other teams of Sofapaka, what do you tell your teammates? What kind of team is it? And what should we do to get the better of them with their tact?
Yeah, looking back, you see it's a very motivated team, in terms of, the player motivation and salaries and everything. They are known to sign big players and great qualities from the country. So you have to prepare, if you are Mathare United, you know you are going to play against the big boys, regardless of how much they came in with. But in terms of quality, yeah.
So you're going to play a big team, eh? And which also puts up a very big team sheet all the time. Although I don't see any of the new names that were there. But we have Willis Obai, who is a Premier League veteran. We've got Brian, we've got Eli Asieche, and we've got Titus Achesa, Sami Mbuye, Chinonso Aswani, and we also have Ikekai. What do you think? Is this a good lineup for a game against Mathare United?
Yes, we have some new signings from there. We have Promise Chinonso from Nigeria. From Ghana, we have Denak Nana, also a good midfielder from Nigeria. So I'm looking at Elias Cheche, Kefa Aswani. This is a very, very strong team. And I was talking a little bit earlier with the Sofapaka coach, and he says he has no injuries. So I want to believe this is the best lineup that he could have lined up for the match today.
We know that somebody like Aswani, if he makes any mistake today and gets even a yellow card, he's going to go, to miss a game because he's already on caution. But let's look at individual players here. You've mentioned one Ghanaian player. They have nice names there, which are usually very syllabic, very dramatic, but we'll just call him Promise for now. What's the promise that he's putting in today's game for his side?
Oh yeah, he comes with a lot of promise because he's a smart and a skillful player. He's always, he's comfortable playing with his back to the opponent's goal. He's slick, not easy to control, especially with the two centre backs, because he doesn't stand in between the centre backs, but he can always drift to the side or drop a little bit into the midfield to get the ball and turn around. So he does bring a lot of promise, just like his name suggests, to the Sofapaka attacking.
And is this what Sofapaka needed?
Because we know that they have Kefa Aswani as well. They have other strikers, but they're not getting what they want up there, you know. Or is it the midfield that should be providing them with the feet?
They do need,
Should we talk about Eli Asieche then? You know him very well. You played probably with him at some point before he moved on to the big team in Sofapaka.
yes, they.
What are the qualities that Asieche needs to bring to today's game?
Asieche, right now we can say he's seasoned. Number one, defensively, he's good. He can win balls on the ground. Also in the air, he's good. He has, he's grown to be a strong player on and off the ball throughout, and that's the kind of player Sofapaka will need in today's game, because there'll be a lot of movement from the opponents, And on the offensive side, in the transition, Asieche is a very, very good passer of the ball. He joins in the attack very well, and he can also score. So these are the kind of qualities a player that is good both defensively and offensively are the kind of players that Sofapaka will need today, especially in the midfield.
Okay. How well does Eli Asieche know Mathare United?
Pretty well.
How? Why?
Most of the players have played with him at the youth level in different.
Yeah, he's friends with them. He knows them.
Yeah.
They've played together.
Oh yes. Oh yes.
Now, he's going to be on the playing against the Mathare United side. But now, let's look at Mathare then. Who is this man?
Kevin Kimani, Kamudu.
Called also the most, is the most seasoned player on this side, the most travel player. The experience that he's got could be the experience of all the other players put together. What does he bring into today's game?
And you talk about the experience, that could be what Mathare United will need today from players like Kevin Kimani. He is good offensively, defensively. He delivers balls well as well. On set pieces, he's very good. He's very accurate with his passing, good technique. In today's match, Kevin Kimani comes in as one of the players to look out for from Mathare United.
All right, people are talking about the South Sudanese player as well, Danny Luala. But let's start from the beginning. The goalkeeper is Job Ochieng. Harun Jr. is there. Kevin Kimani is the captain. He merits it. James Kinyanjui, David Owino, Lual, Martin Ongori, Royo Carl, Linux Ogutu, Tyson Otieno, Crispin Oduor. You can see they have seasoned the experience. They have seasoned the veterans with a few new names, including Danny Lual.
Yes, it's a good mix from Mathare United, and it's been their tradition all along to give an opportunity to the young guys also as well. But you earn that with merit. Lual, a good player, played 3 matches, already scored one, scored a critical goal against Zoo Kericho in Zoo. By the 8th minute, he'd already had his name on the score sheet. So good quality. He is comfortable with the ball on his feet. He knows how to move behind the defenders, always wants to attack the space behind the central defenders of the opponent. So great quality coming in and a good mixture of players.
One word to describe that lineup. One word. How would you describe it?
Solid.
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 Okay. Then let's begin now looking at these solids in small bits and pieces. And we take one solid striker, Danny Lual. What's the quality that this Lual has? What is it about South Sudanese strikers? You get one every so often that is exceptional. There's one playing also for Tusker FC. But let's talk about this one, Lual.
Yes, like I said earlier, he is very comfortable on the ball. He can play the ball, he can lay off the ball, he can knock the ball back, but also off the ball, he is good because he moves into very good spaces. I've had a chance to watch him twice, his first match and then the second match against Zoo Kericho. And I was convinced this is the kind of player Mathare United wants. He can take the ball and take defenders on one against one, something that Mathare United...
So he's his own man, first of all. He's his own man. He can do things on his own.
Yes, oh yes.
And then after that as well, is he a team player? He can...
He is definitely a team player. He lays off balls very well and moves to spaces that are critical inside the box, and get himself in places that he can score. Like you say, he combines both of them. He plays as an individual, he's excellent, and also as a team player, he's perfect for Mathare United.
Yeah, because sometimes they say sometimes the assist is more beautiful than the goal. So I wanted to find out whether he's that kind of player who can bring in a beautiful assist. Kinyanjui, another player on the Mathare United side. What's this with young, new, relatively unknown players and some very good dribbling skills in the team?
Yes. Yes, that's the history. That's the background of Mathare United, and that's what they bring in this match. And Kinyanjui, we've seen him at Thika United. He could stand out, yes, but now playing at Mathare United, he has shown his full potential. He is good on one against one on the side. He has good pace. He's not afraid anymore because of the number of matches he has been able to play at Mathare United. He can shoot from a distance. He's also good with set pieces, and that's one thing that Mathare, every team that plays against Mathare United must be wary of, is their ability to score through set pieces. So the kind of player that brings a lot into this game, especially going forward or offensively. He can press if they want to play high press. He can press the defenders and force them to make mistakes. If they want to break with a counter attack, he is a good passer and he has good speed to get behind the lines and behind the opponent's defender. So a A great inclusion for Mathare United in the lineup today.
Well, you're making Mathare United sound very unpredictable. They could attack from any flank at any time through anyone.
Definitely, definitely. They are very good at the counter, and also if they have to get into the attacking third with the ball, they are also very good on one-on-ones and combination plays outside the box to get one against one with the goalkeeper. So a very unpredictable side, and that's what they teach at Mathare United. Never know what the opponents, you never know what you're doing next.
That's what Mulama says. That's what they teach at Mathare United. Now, that's a very important statement as well, because every team has its own philosophy. Every team has its own teachings. Sofapaka, might you know what their syllabus is all about as well? Are they using the curriculum? Is it the competency-based curriculum or what is it?
No clue, but for sure, they will bring in a great challenge to Mathare United, and they come in as the big boys.
No clue.
The first leg they beat Mathare United comfortably. It was a 1-0 lead win, but they were very comfortable playing against Mathare United. They will come in with their heads high and just expecting a good result.
I need to ask you something else. I need to ask you something else about these two teams. If you look at the teams, you notice that the Sofapaka players are more physical than the Mathare United side. As a coach, if you were telling Mathare how to dismantle that, what would you advise them to do? And if you're telling Sofapaka how to take advantage of it, what would you advise them to do?
For Mathare United playing against a physical side, now it only makes sense not to get physical against a physical side.
So you go technical, tactical.
So, yes, and if there is a chance that you can play without getting contact with Sofapaka players, with the opponent players, even better for you, and you just have to be a little bit faster on the ball when you have the ball, and a little bit faster when you press and force them to make mistakes.
Let me put you in a difficult situation. I want you to predict the score of this game, but not to mention Mathare United, because I know where your heart is. So how would you call this game?
It's a 2-1.
2-1 for...
No names.
It's pretty obvious. Simeon Mulama, prolific midfielder for Kenya's Harambee Stars. He's played for Ismaili FC as well and played for Shabana, Mathare United, AFC Leopards, was head coach at Nakuru All Stars. He's called it 2-1 in favor of his favorite team. I can tell you for that, it's only the emotions that have taken over. It's not anything else. But they say football is played in 90 minutes, and in 90 minutes we shall know then who will take this one. It's in search for 3 points. One team in the 9th position, the other one in the 10th. 1 point difference at 25-26. Any moment, any score will change how the log stands. We'll see you at halftime. Let's enjoy the first half of this game.
If you think this is just a game, you're wrong. Prestige, the greatest show on earth, La Liga transcends society. La Liga is equality, innovation, responsibility. La Liga is the future. La Liga is so much more. It's a different way of seeing the world.
If you think this is just a game, you're wrong. Prestige, the greatest show on earth, La Liga transcends society. La Liga is equality. Innovation. Responsibility. La Liga is the future. La Liga is so much more. It's a different way of seeing the world.
Mtazamaji, kwa kweli hapa tupo katika uwanja wa Kenyatta hapa Machakos Machakos hapa, manake bila shaka ni kati ya timu hizi mbili unavyoziona hapo, Sofapaka wanakutana na Mathare United. Hizi ni timu ambazo kwa kweli bila shaka zitakuletea, manake wanaweza kukutana, manake huo unapata kabumbu wa hali ya juu hapo. Katika hali ya anga ni kwamba ni tulivu, manake ingawaje kuna ishara za mvua asubuhi asubuhi, lakini ni kwamba sasa hivi manake jua lipo pale na kwa hakuna wasiwasi kule. Mashabiki nao pia wameanza kufika manake kufika uwanjani hapa, fika uwanjani, na wanavyojua tu ni kwamba hizi ni timu ambazo kwa kweli mechi zao za mwisho kabisa vijana wa Mathare waliweza kwenda sare na Zoo kwa kufunga na magoli 2-2, na kwa kweli kuna mengi, kuna wengi kwa kweli ambao utapata kutoka uwanja huu. Kwa kweli ni
Well, we are raring to go. We have come here to play Mathare, and you know what to expect from Mathare. So we are raring to go. We are ready for the game. Yeah, that is all. We are ready for the game.
Coach, coming from a 2-1 loss to go against Gor Mahia, any specific changes you've made, any alterations you've made to the lineup?
Yeah, during Gor Mahia game, we wanted to win the 3 points, but unfortunately, we didn't get the points. So as a result, we have tried to beef up again the squad so that we can see if we get the 3 points. So we have tingled a little bit the squad. We have brought in some new fresh legs so that they can boost us. They can boost the energy in the field.
A lot has been said about your new signings for the second leg. Tell us a little bit more about Promise, who is expected to be your top striker today.
Yeah, Promise is a Nigerian under 21 international, and we have seen a lot from him. We have seen the videos. We have seen the he's the kind of player that we want. Promise is the kind of player you want. He is tall, he's physically fit, he has the speed, he has the skills. So he's the right guy for Sofapaka.
It's a tight one. Of course, whenever we play Sofapaka, it's really a tough one. We know very well that they have good quality. They have a chance of bringing players outside Kenya. And the most important thing is, which we know it's tough, is because for the last two seasons, we haven't taken maximum. Last season, they took 4 points from us. This year, they broke our unbeaten. We lost against them at Kasarani 1-0. And now it's second leg. We are trying to do as a team and get the maximum points that we needed.
Your top striker, Luak, 3 matches, 2 goals already. Everyone talking about him. What do you have to tell us about Luak today?
He's a young player, 17 years old. He's coming up very well. I cannot say he's the tops at the moment. He has to play 15, 20 matches and scoring each and every match. But I am happy with the development that he has, especially from the first leg, which he didn't play. We are just developing him. And when you look at his age and his future, I think he'll be a lethal here in Kenya.
Mtazamaji, mara kuna kuta kwamba ni mambo yalivyo sasa ni kwamba timu hizi mbili ni kwamba vijana Sofapaka na kuna nambari 9, Mathare kuna nambari 10. Michezo wameweza kucheza Sofapaka mara 18 na vijana hawa Mathare mara 17, wameweza kushinda mara 7 Sofapaka na mara 6 wameshinda Mathare, nao vile vile sare ni 5 upande wa Sofapaka na Mathare nao mara 7 wamepoteza mara 6 Sofapaka, na vijana hawa Mathare nao wamepoteza mara 4 na alama kama unavyokuta tu ni kwamba timu hizi mbili ziko katika kila mmoja. Mathare wakuta nao ni kwamba wako nambari 10 na 9 vijana hawa wa Sofapaka. Kwa kweli hapa unapokuta uwanjani hapo ni kwamba vijana hawa wa Sofapaka, unajua unapofanywa kizuri mtu unashukuru. Shukurani ni kitu muhimu sana kabisa. Kwa hivyo hapa wana zawadi ambazo wataka kumpatia mkuu nani mwenyekiti wao hapa Bwana Kalekwa, kwamba kulingana na vile ambavyo amechukua timu hii kwa mazuri, kwa tabu na mashaka na vile kuhakikisha kwamba wao wafanye vizuri. Amejituma sana kuwasaidia, na bila shaka wao maana wanakuambia mkono mtupu haurambwi, lakini yeye anajitahidi, kwa hivyo unarambwa. Anajitahidi kwa kweli kwa kila kitu kuweza kuwa vijana, kwa vile shukurani hizi leo wataka kumpatia kama zawadi, hasa kwamba kumwambia bwana, leo na sisi tukushukuru kwa kazi yako nzuri mwenyekiti wewe, na labda bila mgombea, bila shaka mazuri. Angalia picha nzuri kabisa hii, maana kimekwenda, angalia jinsi ilivyochorwa Mwangalie hebu nani hapa.
Naam, usanii mzuri, kazi safi. Wameweza kumtuza Presda, rais wa timu hii ya Sofapaka. Unamwona Eli Kalekwa fanya kazi nzuri miaka 10 akiwa na timu miaka 11 akiwa na timu katika ligi kuu hapa nyumbani, pata kushinda ile ngao ya hapa nyumbani mara mbili tatu, amepata kushinda ligi hii mwaka 2009.
Nafikiri miaka 11 bwana, kwa hivyo alijitahidi kweli kweli. Ligi ameshinda mwaka 2009.
Kwa hivyo amefanya kazi nzuri tu kuhakikisha kwamba
Amefanya kazi nzuri tena kuingia mwaka huu wa 2009 na akahakikisha kwamba amechukua ubingwa.
na wanapata pia ufadhili na mambo kama hayo. Amekuwa na wale Blue Triangle, amekuwa na Betika. Kwa hivyo hongera,
Na kabla hapo ilikuwa kwa yeye pia naye alikuwa aking'ang'ana akisukumana.
alikuwa anaifadhilia mwenyewe tu timu yake.
Yeye mwenyewe tu, yeye sio alikuwa hakuna wakuja, alikuwa hapati, alikuwa hana ufadhili wa aina yoyote, lakini yeye mwenyewe alijitokeza kujitokea kabisa, kujitokeza kwamba yeye lazima ahakikishe kwamba timu hii imefanya vizuri.
Kwa hivyo
Kwa hivyo anastahili, maana wanakuambia chanda chema huvishwa pete kila siku.
hongera sana kwa bwana huvikwa pete siku zote.
Kwa hiyo yeye alikuwa anastahili yeye kuweza kupata zawadi, na vile bila shaka utakuwa huu ni mfano mzuri, kwa sababu kuna vilabu vingine vingi pia vimefanya mazuri, vimefanyiwa mazuri na wenye viti wenyewe. Kwa hivyo bila shaka hili ni funzo kwa vilabu vingine kuona kwa mambo yanakuwa ni mazuri. Timu hizi mbili, mtazamaji, unakuta ziko uwanjani sasa hivi hapa Sofapaka na Mathare, kama nilivyokugusia hapo mwanzoni kwamba timu hizi zinavutana kweli kweli, maanake Mathare wako nambari 10 chini tu ya wakiwa chini ya Sofapaka. Kwa hiyo bila shaka hii ni mechi ya kufa kupona. Sofapaka hapo ukiangalia hasa ni kwamba wao mabadiliko hapa ni mangapi? Mara 4 tu. Kwa hivyo unakuta kwamba na mfumo ni 4-3-3, 4-3-3, bila shaka maanake ni kujaza tu. Wanajaza maanake 4 huku nyuma, wanne na pale katikati watatu, na kule mbele vile vile ni watatu vile vile. Referee wa leo maanake kama nilivyokuambia tu ni kwamba huyu ni Lucas Odhiambo. Laini ya kwanza ilikuwa Gladys Kamure na alama yani, laini ya pili ni huyu Emmanuel Baraza. Mathare nao pia mabadiliko hapa kwa kweli, katika mechi ya mwisho waliweza kucheza, mabadiliko hapa ni mangapi? Mawili tu, maanake ameingia leo hapa kijana huyu nani huyu Oduor Crispin ambaye huyu amechukua mahali pa Alfonsi, na vile vile kijana pa Daniel Otieno naye amechukua mahali pa Tyson. Kwa hiyo nakuta mabadiliko si makubwa tu, kidogo tu, na mfumo wao nao ni ukiangalia hapa ni 4-3-3, ambapo pia vile vile nao wanajaza wachezaji wanne ya nyuma huku walinzi wale na katikati wale wanaosambaza mipira, wachezaji wa kiungo ni watatu, na wale wanaomaliza kule katika ushambuliaji kule safu ya mbele kabisa ni watatu. Kwa hiyo unakuta kwamba ni tofauti hasa na mfumo ule wa vijana hawa wa Mathare. Mathare maanake wao na Sofapaka tofauti kabisa, maanake Mathare ni 4-3-3 na huko pale ni 4-3-3. Tarajia mengi kutoka Machakos hapa Stadium.
If you think this is just a game, you're wrong. Prestige, the greatest show on earth, La Liga transcends society. La Liga is equality, innovation, responsibility. La Liga is the future. La Liga is so much more. It's a different way of seeing the world.
Haya mtazamaji, basi kama tulivyokuanzia pale kwa kueleza tu kwamba ni mechi ambayo bila shaka itakuwa ni mechi kubwa kweli kweli, kulingana na timu hizi mbili kwa kweli huwa zinavutana sana sana sana. Kama umeweza kuona hapo ni kwamba moja iko nambari 10, moja nambari 9, maanake moja iko juu, moja iko chini katika msururu wa hizi timu 18 ambazo zinashiriki kwenye michuano hii ya Premier League hapa Kenya. Ni kwamba kila mmoja ukitoka hapo mnaingia. Hata ukiangalia pia kile miaka ambao wameweza kuchukua michuano hii kushinda, ni kwamba iliyoanza kwanza ni Mathare, wakashinda mwaka 2008, Mwaka wa 2009 uliofuata wakaingia wakachukua nao vijana wa Sofapaka. Kwa hivyo zinavutana vile vile tu. Kwa hiyo Sofapaka na Mathare kama unavyokuta hapo ni kwamba mechi itatarajiwa kubwa kubwa gumu kabisa, kila mmoja anavyokifanya anafanya. Mathare anachukua mwaka 2008, mwaka 2009 Sofapaka wanaingia nao wanachukua. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa kweli ni timu ambazo zinajuana, wakufunzi wamepishana pishana wakati huo nyuma, hasa ni kwamba kweli kuko mazuri kweli, kila mmoja anamjua mwingine. Kwa hiyo bila shaka hapa itakuwa ni shughuli kubwa kabisa hapa hivi leo, na ambapo upande wa Kiingereza hapo ni Bernard Otieno, kwa upande wa Kiingereza, Kiswahili ni mie Ali Salim Manga na mwenzangu hapa Simon Mulama ambaye namkuta vile vile yuko tayari kabisa maanake kwa hivyo bila shaka Mulama niko naye hapa na yuko tayari. Kwa hivyo ni kwamba bila shaka na vile yeye huwa anapiga maanake huku na kule. Sasa hivi unaweza kumsikia upande wa Kiingereza. Kwa hivyo ni kwamba niko naye hapa Mulama ambapo atule shughuli namna gani shughuli hapa unaziona, maanake ngoma inaanza kwa kasi.
Naam.
Historia maanake unakuta tu ni kwamba mambo ndio kama vile vile. Sasa unafikiri bila shaka kutakuwa na mambo mengi, kwa sababu unakuta mwaka 2008 wanachukua vijana hawa wanashinda ligi Mathare 2008. Mwaka uliofuata tu walipoingia tu vijana hao mwaka 2009 Sofapaka wakachukua ubingwa.
Naam, timu zote mbili makosa makubwa wanafanya.
Makosa maana ni goalkeeper pamoja na mchezaji wake wa nyuma kuliko kama kucheza cheza na shilingi kwenye shimo la choo, kwa sababu pale maana shilingi kukuponyoka tu basi hutoipata. Angalia vile kufanya maji, angalia vile michezo, angalia vile kufanya pale.
Naam. Masiara kweli. Fanya makosa Junior Harun anafanya kurudi kuregesha mpira nyuma kwa goalkeeper wake Job Ochieng, lakini mpira wenyewe ulikuwa hafifu. Na pale pale basi mshambuliaji Promise akaweza kufikia kwa kasi, lakini wanaweza kupona mashambulizi ya mapema kutoka kwa timu ya Sofapaka. Mechi ambayo bila shaka ndugu yangu itakuwa na kasi kama ambavyo tunatarajia, vijana chipukizi timu zote mbili.
Mtazamaji, kwa kweli bila shaka hapa utapata burudani safi. Hizi ni timu ambazo kwa kweli ukiziangalia maana mechi zao za mwisho Mathare walikwenda sare magoli 2-2 na vijana wa Zoo, na mechi yao ya vile vile vijana hawa vya Sofapaka waliweza kufungwa na Gor Mahia kufungwa magoli 2-1. Kwa hivyo hizi ni timu ambazo kweli bila shaka kila mmoja atataka maanake kuhakikisha kwamba yeye ameshinda. Sofapaka unajua ni timu ambayo kwa kweli naweza nikasema pia vile vile sio timu kidogo, ni timu kama nilivyosema kwamba pia wao wameshaonja maanake kushinda michuano hii na mara moja moja wao kila mmoja maanake ameshaonja katika timu hizi mbili. Kwa hivyo ni vile tu kuogesha kwamba mashabiki wao nao sasa hivi wanataka angalau waongeze tena zile shughuli wanavyocheza mchezo ule. Na nyuma huku kama kijana huyu Jacobs nyuma katika upande wa Sofapaka unakuta sasa hivi yupo, pale alikuwa hayupo. Kwa hivyo unakuta kwamba sasa hivi leo ya kurudi kwake, maana unakuta kwamba sasa hivi pale alikuwa hayupo wakati fulani fulani fulani. Kwa hivyo unakuta kwamba wajua kule, maana unajua wachezaji unakuta pengine mtu ameumia, unakuta mchezaji pengine amepewa kadi zile. Kwa hivyo utakuta uwezi mchezaji zingine mtu akacheza. Kuna wengine ambao hucheza vizuri bila matatizo yoyote. Piga mtu mmoja safi kwenye mlango ule, lakini bado tu shambulizi liko upande wa Mathare kule, lakini nao wamejipanga vizuri kabisa kuhakikisha kwamba hakuna dhara yoyote kutoka kwa upande ule mwingine, kwa sababu kila mmoja hapa, hata kama uko nambari 7, hata kama uko nambari 10, kila mmoja ana imani tu kwamba yeye atakuwa bingwa mwaka huu 2020. Kwa hiyo sio tu kwamba tume siku labda zimepita labda, kwa sababu utakuta kwamba kama tulivyogusagusa pia pengine mwanzoni kwamba timu hizi mbili vijana wa Sofapaka wao wameweza kushinda mara 7 na wakapoteza wakaweza kupoteza mara 6. Kwa hivyo ni kuna kushindwa na kushinda, na Mathare nao vile vile wameweza kushinda mara 7 na wakaweza kupoteza mara 4. Kwa hiyo unakuta kwamba ndivyo mambo hasa vile yalivyo. Mambo yalivyo ni muhimu sana kuangalia vile ilivyokuwa. Kimani, mchezaji ambaye huwa anajituma sana katika upande wa timu, Kevin Kimani huwa anajituma sana mchezaji, maanake ambaye ana ujuzi wa kutosha katika upande wa timu vijana hawa wa Mathare, na huwa anajituma sana, maanake unamkuta kila upande pembeni kule Safu ya ushambuliaji inaingia katikati akigawa mpira ile, na kuwa mchezaji kama Kimani mkuta sasa hivi kwenye runinga yako ni mchezaji mwaminifu kwamba kwa ile klabu, maana alipokuwa amekaa kule baada alitoka upande upande huku na huku, timu ya taifa na sehemu nyingi michuano mara nyingi, kwamba yeye mchezaji kwa kweli anaujua, maana wengine hukuambia huu mimi naujua, na yeye kwa kweli amebahatika na mpira ukiwa miguuni mwako utafikiri labda Uganda kule kwenye miguu yake, na huo unafurahi mtu kuangalia. Hebu tuangalie maanake kona hii mtazamaji, inaelekezwa kwenye lango la timu kwa vijana hawa. Bado shambulizi linafikia kule kule vijana hawa wa Mathare, lakini goalkeeper anakamata vizuri, manake goalkeeper wa Sofapaka kijana huyu Richard Daimo. Hebu angalia shambulizi lilivyokwenda,
Naam, imekuwa kona nzuri tu, lakini hawakuweza kuitumia vizuri Mathare United, manake kuweza kuiweka katika ile near post. Lakini Kefa Kuswani afanya kazi nzuri ya kurejea kama beki na kuweza kuondoa ule mpira. Mkwaju ambao umefuata na upangua kwa urahisi sana Aimo Richard, goalkeeper timu ya Sofapaka.
wanarudi nyuma tena kule, manake unakuta wanakwenda kusaidia katikati pale kule mfumo wao huu wa 4-3-3 vijana hawa wa Sofapaka, na vile vile upande wa Mathare na 4-3-3, ambapo ni karibu sawa tu, mifumo yao ni sawa, na unakuta itategemea vile ambavyo utakuwa kila mmoja, maanake 4-3-3 ni hiyo 4 nyuma, watatu katikati na watatu washambuliaji kule mbele. John Baraza mkufunzi huyu ambaye utamkuta mara yeye ni mstahimilivu pia, kwa sababu karibu mara mbili tatu anashtukia tu kuna mwingine ameletwa, mkufunzi mwingine anakaa tu akiamka asubuhi anamkuta mwingine.
Naam.
Mara ngapi unaweza kuzungumzaje kidogo, lakini bado unamkuta bado tu.
Ana subra, ana uvumilivu kweli kweli. Anaweza kustahimili changamoto ambazo za kuja na kazi hii na vyo ukufunzi hivi. Lakini mpaka sasa ameweza kujionyesha na kujitangaza kuwa pia ni mkufunzi ambaye anaweza tegemewa na timu.
Tena kitu ambacho naweza kuzungumza hasa nikampatia sifa zake kijana huyu, mbali na kwamba yeye pia na ile subra, ni kwamba timu inapoletewa wakufunzi wale ambao wanakuja kupewa kuchukua mahali pake, ni kwamba baada hawamalizi miezi miwili mitatu huwa tayari iondoka, kwa sababu huwa wanashindwa, hawafanyi vizuri, lakini rudishiwe ile timu basi huwa anapanda. Kwa hivyo nafikiri ni maumbile tu ya Mwenyezi Mungu kumfanya mtu kuwa na subra na aina ile, na vile vile kwamba anaporudia pale anaweza kutokuta kwamba timu inafanya vizuri, kwa sababu unakuta kwa mfano yeye, tuangalie katika mechi tano, ni kwamba yeye manake ameweza kushinda mara moja tu katika mechi tano zile, manake amepoteza, akapata sare, akashinda, akapoteza, alafu tena akapata sare. Kwa hivyo ni kitu kikubwa ni kwamba ni sare mbili tu ameweza, moja kwa ameweza kushinda mara moja na kupata sare mbili za labda kupata alama hizo. Kwa hivyo unakuta kupata alama tano tu kwa mechi tano, kwa kweli sio mzuri sana. Goalkeeper pale pangua pale chini shambulizi lile. Anakuja kutoa mpira ule, inakuwa nje, kuna kwa ni kona. Lakini shambulizi moja kali sana kwenye mlango ule wa vijana. Angalia shambulizi lilivyokwenda hivi.
Fanya kazi safi sana mchezaji Dani Lua, ni mshambulizi lakini pia vile vile ni mzalishaji, napokeza pasi nzuri sana kwake James Kinyanjui ambaye jaribu kumtafuta kwenye kisanduku, lakini goalkeeper anapangua na mpira kufuatia. Basi Lual amekuwa na utulivu wa kutesa kuweza kuunganisha, lakini anafanya kazi nzuri tu huyu mchezaji wa timu ya taifa South Sudan, vijana wasiozidi umri wa miaka 23, Dani Lual.
Lual ni mchezaji kwa kweli ameonyesha ishara nzuri. Maana unakuta mtu kila mechi unagusa kamba zile. Maana tayari magoli mawili. Kwa hivyo ni mchezaji bila shaka amemzungumzia pia mkufunzi wake pale John Baraza kwamba ni bila shaka atakuwa mchezaji mzuri na pia kuwa tegemeo la timu na kuhakikisha kwamba inakuwa namna gani. Jitu. Angalia jinsi yule
Naam, James Kinyanjui alikuwa anapakua mpira mzuri kwenye lango pale, lakini mpira ambao umerejea kwa guu lake Lual alimpata tu kama kwamba alikuwa amekosa hatua moja, akafika kwa mapema, pasi ikawa ni vigumu kuunganisha, lakini mchezaji huyu bila shaka ndiye ambaye ameweza kuchukua mpira kutoka kwenye kiungo na kuwapita wachezaji wawili, kisha akamwandalia pasi murwa sana upande wa kulia James Kinyanjui. Ni mchezaji huyu Lual ambaye lazima Sofapaka watahadhari sana, maanake mpaka sasa baada ya dakika 9 tayari ubora wake tumeshauona.
kwenye mlangoni kule. Unajua maana yake jinsi alivyozungumza ni kwamba kijana huyu John Baraza yeye ingawa alikuwa kule na kusikia tu kwamba kuzungumziwa Mathare kwamba yule mchezaji maanake unajua wao wanasikiliza maanake yale mahojiano. Kwa hivyo walisikiliza vizuri sana hapa John Baraza kwamba kule kuna mchezaji hatari sana Luan.
Naam.
Kwa hivyo lazima muangalie sana maanake ni mchezaji ambaye ukuta kwamba yeye hana mchezo pale, maanake jinsi kugeuka kule anafanya kazi nzuri. Piga pira ile nyuma huko, piga kwenye mlango ule kwa kichwa, lakini bado tu ni mshambulizi tu katika mlango. Wana uchu sana vijana hao, wanamuona Kefa Swan, maanake kila shambulizi yuko kwenye mlango ule. Angalia shambulizi kule.
Na mpira mzuri sana ameweza kugeuza ngizi huku Sebastian Ikehai, raia wa nchi ya Nigeria. Mpira mzuri ambao unaingia kwenye kisanduku pale pale, kichwa cha kwanza, lakini mpira uliofuata mkwaju mzuri kutoka kwake Kefa Aswani anakosa kulenga, maanake miguu ya wachezaji wa Mathare United tayari ilikuwa imeshaziba njia. Usisahau zamani amecheza kwa timu ya Mathare United vile vile huyu Kefa Aswani. Kwa hivyo utaelewa kama iwapo atakuwa na hisi hoja ya kuwapiga goli mwajiri wake wa zamani.
Tegemea, lakini
Chezewa visivyo hapa awali. Mpira mzuri tu ambao kajaribu kuunganisha kwa kichwa mshambuliaji Promise Chinonso, lakini pale pale mkwaju wa kwanza unazuliwa, mkwaju wa pili anaunganisha pia vile vile Kefa Aswani, mshambuliaji matata sana akiwa amecheza kwingi tu, ikiwepo pia timu ya taifa Harambee Stars. Kefa Aswani huyu mzoefu mkubwa.
tena ni mzuri chini na hata vichwa vile anaweza kuunganisha kwa vichwa vile, kwa vile mchezaji pia hatari sana huyu, cheza vizuri kweli kweli. Kwa hivyo Salum Ali mkufunzi huyu sasa hivi wa Mathare kama unavyojua, maanake alivyomzungumza sana Luali huyu ni kule, bila shaka atamletea mazuri sana,
Naam, kwa mechi tatu tayari ameshapiga goli na alipiga goli la muhimu sana mechi iliyopita dhidi ya Zoo. Dakika ya 8 alikuwa shajisajili kama mfungaji katika mechi ile. Na ni mchezaji mpaka sasa ulivyotizama, akiupata mpira anaweza akapiga chenga, anaweza kupiga magoli mawili, anaweza akapiga pasi nzuri, mpira ukiwa angani anaweza akauchanua kwa urahisi.
anakwenda na magoli nafikiri amefunga magoli mawili.
Kwa hivyo ana kila ubora wa kuweza kumwezesha kumpatia Salim Ali na kikosi chake cha Mathare United matokeo mazuri.
Maanake amemsifu vizuri sana huyu Msudanese kutoka Sudan kule, amezungumza akamzungumza vizuri kwamba huyu mchezaji mzuri na kwa kweli alimpokea anapatia nafasi tu ya kwamba kucheza. Kwa hiyo mechi tatu kupata magoli mawili tayari, yeye ni bila shaka anastahili kupata sifa. La pili ni tahadhari ya timu nyingine nyingi zile ambazo labda sasa hivi zinaangalia mchezo huu kati ya timu hizi mbili, na ukimwona kijana yule Lual kule kupiga mpira unamuona huwa anajiamini sana, na anapotoka basi unamkuta kwamba yeye akipata na mlango. Angalia ngoma.
Awali hapa mchezaji kiungo sajili mpya kwa timu ya Sofapaka Sebastian Ikehai, raia Nigeria, akionekana kumiliki kweli kweli pale kwenye kiungo, manake mpaka sasa anaonekana kuwa ameshatulia na mapema kwenye mchezo, anapiga pasi nzuri. Takwimu tu hizi Mathare United wakiwa na ikabu mbili, Sofapaka pia vile vile. Sebastian Ikehai
Haya mtazamaji, tuangalie maanake bila shaka mambo itakuwaje, kwa sababu unamkuta vile vile kijana pale Faina Jacobs, maanake kawaida, maanake huwa anaweza kujaribu kujipanga kusaidia sana, anapanda kama labda pengine ni kona zilizopigwa kule na kila mahali yupo mchezaji ambaye kweli anajiamini sana, na hasa anapokuwa nyuma kule, kwa kweli huwa anajituma kweli kweli. Moja tu kati ya wachezaji ambao ni tegemeo sana kwa upande wa timu ya Sofapaka, ambapo kwa kweli hebu tuangalie vile shambulizi lilivyokwenda hapa
na mikabu hii anapakua vizuri kweli kweli, lakini beki timu ya Mathare Junior Harun anahakikisha kwamba ule mpira unaondoka. Lakini pale pale mchezaji ambaye tumemzungumzia awali Ikehai Sebastian unganisha mkwaju, mchezaji wa kwanza kuweza kulenga mkwaju wake kuelekeza kwenye lango na kuweza kulenga bila kuzuliwa ni mchezaji Sebastian Ikehai.
katika mechi ya leo.
Mzuri naam, katika mechi ya leo mzuri kweli kweli, ni kiungo mkabaji, lakini unampata kwamba anashambulia, anapenyeza pia na akiwa na mpira ule mguuni, dribble zake nzuri sana. Kwa hivyo bila shaka atakuwa anafurahia sana sajili ambao wameweza kufanya katika dirisha hili la uhamisho ambalo lilikuwa ni fupi kuliko dirisha nyingine za ligi hapa nyumbani.
Fupi sana, fupi sana, lakini waliobahatika wamebahatika.
Naam.
Maanake kuna wengine labda pengine kuna vilabu vingine tu ambavyo pengine viweza kupata, wamejikuta tu kwamba wamepoteza wachezaji wao wa kutegemewa. Unakuta kwa mfano kuna wachezaji vilabu vingine ambavyo kwa kweli vimeweza Kupoteza wachezaji ambao wanategemewa kweli kweli. Kwa mfano AFC Leopards unakuta Makwata, mmoja wa wachezaji ambao wanategemewa sana.
Naam. Naam. Makwata ameondoka. Naam, naam, kweli kabisa.
Yeah. Kwa hivyo ni pigo kubwa naweza nikasema, maana ni mchezaji ambaye sasa hivi yeye ndiye alikuwa anaongoza katika ufungaji wa magoli, kwa ameshafunga magoli 13.
13. Naam.
Sasa kwa hivyo ni pigo kubwa. Wanakwenda mlangoni, piga cheki moja safi kwenye sanduku ile mbele huko hatari kwenye sanduku ile, wanajaribu kuhakikisha kumaliza vijana hao, lakini tena ngoma ile inakataa nyuma huko, wachezaji wa nyuma walinzi kule upande wa timu ya vijana hawa Sofapaka walikataa kabisa nyuma kule, kama nilivyokuambia, maanake wanajaribu kufanya shambulio kwenda kwa mlangoni kule vijana hawa wa Mathare kuweza kupata kufungua mlango mapema ule. Maanake wanajaribu hitaji sana kwenda kupata, kila mmoja ataka angalau au wa kwanza kufungua mlango wa mwingine.
Naam. Naam, wanafahamu wazi kwamba wana wachezaji ambao wana kasi, nazungumzia Mathare United. Na ndipo naam, wanafahamu wazi wana wachezaji ambao wana kasi, na ina maana kwamba wanaiweka mipira nyuma ya wale mabeki wa Sofapaka na kutumia kasi yao kama alivyofanya James Kinyanjui hapa, kutumia kasi yake vizuri na kuweza kupakua mpira, lakini kosa kuzalisha.
Angalia ile shambulizi lilivyokuwa.
Timu zote mbili zafanya mashambulizi, manake naam, tunapozungumzia tu shambulizi la Mathare United upande huu, upande wa kulia nao Sofapaka pia vile vile anashambulia vizuri sana, mpira ambao anakosa kuunganisha inavyostahili Promise Chinonso, lakini bila shaka timu zote mbili zina ule uchu wa kuweza kupata alama tatu katika mchuano wa leo.
Kwa kweli ukiangalia shambulizi
Usisahau kwamba Mathare United wamesimama katika nafasi ya 10. Iwapo watasajili alama tatu siku ya leo, watakuwa na mruka mpinzani wake ambaye ni Sofapaka ambaye amesimama katika nafasi ya 9.
hapo, kwa kweli kuna kazi kubwa mtazamaji, bila shaka mara unakuta kila mmoja anataka kuonyesha kwamba yeye ni yeye. Upande wa vijana hawa jaribu kwenye sanduku kule hatari, lakini wanakataa kama alivyosema kwamba wale walinzi katika pande zote mbili wako macho kabisa. Sasa shambulizi wanakwenda kule, goalkeeper toa mpira nje, kuja kurushwa sasa hivi kuelekezwa kwenye lango la vijana wa Mathare. Kujaribu kwenda kurusha mpira ule, kuona kwamba itakuwa namna gani kwa dakika hizi 17. Tuangalie nani atakuwa amefanya nini. Timu ambazo kwa kweli kama tulivyoifungulia runinga yako, Sofapaka na Mathare, mashambulizi moja baada nyingine, bado mlangoni kule, na anakamata vizuri kabisa pale kule huyu Ochieng
Naam, Job Ochieng akiwa awali hapa apiga chenga nzuri sana Owino, na pale pale kupakua mzuri. Tayari alikuwa ameshautuliza kwenye gamba mchezaji huyu Dani Lual. Upakuaji pia umekuwa mzuri, masbut pale pale alipokuwa amesimama.
ndani ya sanduku lile.
Lakini wanafanya kazi nzuri tu wale walinzi wa timu ya Sofapaka kuhakikisha kwamba hapati kutulia na kutizama goalkeeper.
Huyo Luali kwa kweli atakuja kuwa mchezaji hatari sana. Amemzungumza vizuri hapa mkufunzi wake pale Salim Ali, na kwa kweli anaonyesha kwamba yes, kwa sababu anajitahidi sana anapokumpira ule tena huwa anatulia tu.
Naam, ana mguso mzuri sana, anapata wachezaji wawili pembeni kule na tayari anapambana nao na kuwapiga chenga, analazimisha kona pale. Lakini msaidizi wa referee anahisi kama kwamba ulikuwa ni mpira, utakuwa ni mpira wa goal kick. Ushambulizi wa Mathare United, wachezaji watatu James Kinyanjui, Dani Lual na Daniel Otieno. Bila shaka unawatatiza sana wale mabeki wa Sofapaka ambao wanaonekana kwa kiwango fulani kuwa wana uzito wa kuweza kuikimbiza mipira ambayo inachezwa nyuma yao.
Haya, jaribu kwa mpira ule tena nyumba kule. Mtazamaji, bila shaka unapata burudani safi hapa. Unamwona Kimani kwa kule mkuta yuko kila mahali mchezaji huyu.
Naam.
Jaribu kupiga kuta mlangoni, lakini amekabwa kabisa, kuna nafasi. Sasa hii ni vuta ni kuvute, mtazamaji unavyojionea mwenyewe. Kenyatta Stadium Machakos, Sofapaka kutana na Mathare bila kwa bila mpaka za dakika hii 19. Kule goalkeeper jaribu kupangua mpira ule tena, umekuja katikati ya uwanja, lakini referee pale anapuliza kipenga pale Lucas Odhiambo, sababu kwa mchezaji yuagaagaa pale chini. Namuona mkufunzi pale John Baraza Vile vile amechezea timu ya Kenya pia, alikuwa pale pale Sofapaka tena.
Cheza kwa timu ya Sofapaka pia vile vile, piga na timu ya Chemelil.
Hii ni timu ambayo amechezea sana yeye mwenyewe na amekuwa akawa mchezaji mfungaji bora mara 4.
Naam. Naam, ndio imekuwa awali shambulizi lao Sofapaka. Titus Achesa anapakua mpira mzuri tu, fundi mzuri kweli kweli, manake ameuweka katikati ya kipa na beki wa mwisho. Na pale pale goalkeeper Job Ochieng akaamua kwamba ataupangua mpira ule katika ile harakati, amempata mchezaji wake Dano Wino, na ndiye ambaye alikuwa akigaagaa pale chini akiashiria uchungu. Pia vile vile haonekani kuwa na utulivu Job Ochieng, goalkeeper Mathare United, na aliyehusika katika mchakato ule Kayanja Brian, timu ya Sofapaka pia atakuwa anahitaji usaidizi. Ina maana kwamba goalkeeper Job Ochieng ameweza kuwaumiza wachezaji tatu kwa wakati mmoja, yeye akiwa mmojawapo wale wachezaji watatu. Lakini amefanya upakuaji mzuri sana manake ameweza kupiga ule mpira kwa mikono yake na kuelekeza mbali sana, licha kwamba baadaye referee au mwamuzi wa mechi ya leo akaamua kwamba mechi lazima itasimama. Coach Salim Ali anatumia fursa hii kuwashauri wachezaji na kurekebisha mambo madogo madogo, manake baada ya dakika 20 bila shaka amepata nafasi ya kuwatizama wanavyocheza Sofapaka, wanaposhambulia na wanapozuia. Goalkeeper Job Ochieng alipopangua, na ndipo hapa basi wachezaji kapata majeraha yale ambayo tunaona akihudumiwa na wauguzi wa timu zote mbili.
Maana kuna kuta pale David Owino kwa kweli amekwenda kujaribu kuhakikisha kwamba unajua maana kunapomlinda unalinda kwa maana wewe ni mwenye kulinda huwa unalinda. Ukiwa ni mshambuliaji unatafuta magoli yale lazima pia watafute, na pia maanake wajua maana wachezaji wale wanatafuta magoli pale, kwa mfano shambulizi na wale walinzi, maanake huwa ni nusu kwa nusu pale, kwa labda wewe kuumizwa ama kuumiza.
Naam.
Kwa hivyo ni kila mmoja ujitayarishe kwamba kila mmoja namna gani. Kwa hivyo naona goalkeeper tayari anaonyesha kuonyesha kwamba yuko tayari, mmoja wa viongozi pamoja na team manager wake pale wa Mathare ambao
Naam, goalkeeper naibu yule msaidizi Okelo ambaye ni mzoefu, amekuwa kwa timu hii ya Sofapaka pia, ameshika na timu ya taifa. Namuona anapasha misuli moto. Iwapo tu Job Ochieng atakosa kuendelea, basi bila shaka Okelo yupo tayari kuleta ule uzoefu wake katika mechi ya leo.
piga tena ngoma ile mbele kule, lakini mkuta nyuma kwa goalkeeper ambaye anajishasha kweli kweli.
Wamekuwepo makipa wazuri tu katika timu ya Mathare United kutoka kwa historia, na nazungumzia goalkeeper Matthew Otamax, zamani akishika kwa timu ya taifa, ametoka papa hapa.
Kwa kweli zamani wakati wa ndio
Kumekuwa na Enos Karani ambaye baadaye kashika katika timu ya Tusker na sasa pia ni msaidizi kwa kiti cha ukufunzi timu ile ile ya Tusker. Pamekuwa na Alex Mwangi ambaye ameweza kushinda mataji sana na timu hii ya Mathare. Na wamekuwepo tu Martin Musalia ameshika kwa timu ya taifa, baadaye timu ya Tusker Wazito. Wamekuwepo goalkeeper kidogo yule Peter Odhiambo akicheza timu ya Gor Mahia msimu uliopita.
na sana
Kwa hivyo wamekuja wengi wazuri makipa katika kikosi hichi cha timu ya Mathare United.
na okay, huyo huyo hata Max alipomtaja hapo pia usikose pia kuwapatia kwamba pia nao wanastahili kusifiwa vile vile vijana wa timu ile ya Reunion ambayo ilikuja Reunion, ametokea pale, amechezea pia pale Otamax pale, na pia nakumbuka hasa Otamax ulivyomtaja alipochezea timu ya Harambee Stars, nakumbuka alipocheza Algeria, unakumbuka ile historia ambayo wanajaribu kuondoa shambulio la nyuma huku vijana wa Mathare kwenda mlangoni pembeni huku unakuta wakienda, maanake wanakwenda upande pembeni kule kwa Kinyanjui, unajua wanaanzia nyuma wanakuja pembeni, alafu anamwangalia tayari kuna nani amesimama wapi Lual.
Naam. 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 Naam.
Nilikuwa nakugusia tu habari ya Otamax walipokwenda. Unakumbuka Algeria ile ya kuchezaji
Naam. Awali hapa tu tukizungumzia shambulizi hatari sana, ilikuwa ni wachezaji wawili dhidi ya moja, Elias Cheche akiwa na Kayanja Brian dhidi ya Junior Harun. Anaupakua mpira vizuri sana, mpira wa pili anauleta Titus Achesa, lakini vile vile mabeki timu ya Mathare United wamesimama tisti na kuhakikisha kwamba ile mipira haimfikii goalkeeper Job Ochieng. Ndugu yangu, tuna mechi mikononi mwetu, manake timu zote mbili hazina uoga wa kufika kwenye lango la mpinzani au mwenzake.
maanake unakuta tena mbili, maanake kama kuna shambulio, maanake hata kama wewe uko ndio ni kusambaza kule mbele ama katikati pale, ni kwamba kama kuna tumelaliwa kidogo unarudi nyuma hapo.
Naam.
Unaona maanake ule mpira alikuja kuutoa hasa kwenye hatari, ilikuwa ni Mchezaji pale Kimani, Kevin Kimani ametoka kule akajambia hapa kuondoa mpira ule.
Kevin Kimani, naam, naam, naam. Na kwa mashambulizi ulivyozungumza awali, kwa mashambulizi ya timu ya Mathare United utamuona ndani pale Kevin Kimani akiwa anahusika pale.
Yeye yuko kila mahali. Yeye ni mchezaji ambaye dakika 90 yeye anazunguka tu. Anazunguka, yuko kila mahali. Kuna wachezaji ni wachache, maana huyu amechukua kwa mfano Kimani ni yote tunamzungumza.
Huyu hapo ninayemzungumzia.
Mtazamaji, unamwona yuko kila mahali, wewe nakwambia palipo mpira yeye kama anaungojea bali pale akikosa basi atafia kwenye shambulizi. Yuko kwenye sasa hivi kwenye shambulizi, ushambuliaji pale katikati ndio kufunga pale sasa hivi ndio kujaribu kuchukua mpira na kujaribu kumtafuta nani amesimama wapi. Na akichukua mpira ule tena huwa anafungua tena ili kwamba arudishie tu mpira ule. Kwa hivyo ni mchezaji ambaye naye anajituma sana. Jaribu kuzunguka nyuma huku mchezaji pale Shinonso unatoka mpira ule nje. Maanake amekabwa kabisa. Unakuta kuna wachezaji wanajituma kweli kweli. Angalia shambulizi lilivyokwenda, alifanya hasa kujituma huyu Shinonso.
Na mfanya kazi nzuri, moja dhidi ya moja, anapiga chenga nzuri.
Shinonso huyo.
Kisha kwamba mpira unaegemea upande wako wa kulia, kutizama juu ataupakua wapi. Pia kazi nzuri ya kuzuia hapa anaifanya Lennox Ogutu wa timu ya Mathare United na mwenzake Junior Haron. Lakini bila shaka sajili za timu ya Sofapaka. Tunazungumzia takwimu za kona hizi. Kona ni mbili kwa timu ya Mathare United na mbili kwa timu ya Sofapaka.
Referee anamkuta kona ile, mpesa kwenye mlango kule, jaribu goalkeeper apangua vizuri kabisa pale Jacob Chen, jaribu nyuma huko.
No, imekuwa ni kona safi sana ambaye anaipakua Jelinak Nana kwenye lango pale, lakini goalkeeper kwa mara nyingine Job Ochieng anaipangua tu. Anatumia mikono yake vizuri, maanake kila wakati anapotoka ile mipira inakwenda mbali sana na lango, karibu hatua 50.
Sasa hiyo basi hiyo yake 50 hiyo ni karibu marehemu James ulimafikiri ulimuona James Yanga, yeye alikuwa akipiga mpira.
Naam. Nilimwona akimaliza.
Ni mwangalie sasa hivi mtazamaji, sasa hivi anakwenda pale Kimani, Kimani anaandaa mpira ule tena, lakini tayari alivutwa kule, kinasema namna gani? Anauliza vipi Kimani? Unavyomuona hapo ni kwamba ni mchezaji kwa kweli anatukumbusha maanake wachezaji wa kiungo miaka iliyopita kama Alan Thigo, kama ulimuona vile vile, uliwahi kumuona akichezea timu ya Gor Mahia, ulimsikia, lakini mimi mwenyewe nimemtangaza.
Sikumuona Alan, nilimsikia. Naam.
Na huyu alikuwa ni mchezaji maanake utafikiria amemwaliwa maji jinsi anavyokimbia uwanja mzima ule, jasho tu lile.
Naam.
Yeye akimaliza maanake baada ya nusu saa yeye hupumzika tu half time, lakini yeye au pengine kuna mtu ameumia, kwa hivyo mpira umesimama ndio anasimama, lakini yeye huwa anakimbia dakika 45 na zile za ziada na mpaka kile nyingine 45 na ziada zake zile, maanake zaidi ya dakika 90 yeye huwa anakimbia. Dakika ni 28 kama unavyojionea pale mtazamaji, ama unavyosikia hapa tunavyokutangazia katika uwanja huu wa Kenyatta hapa, Kenyatta Stadium. Jacob kuma ngoma ile mbele kule, fursa mpira ule tena kuna mlangoni, kota nyuma huku jipanga kwa Jacobs pale, mchezaji ambaye anategemea sana, jaribu kuandaa mpira ule mbele kule, yupisha vile lakini kumetoka nje, jaribu kujituma kweli kweli, lakini ngoma ilitoka nje.
Naam, awali tu katika shambulizi la Sofapaka baada ya kuziliwa hapa, anatumia kasi yake vizuri sana Kevin Kimani, wacha mabeki wawili pale, kisha akatarajiwa kupiga pasi, akapiga chenga mara ya kwanza. Ni katika nafasi hiyo ambayo alijaribu kuandaa pasi upande wa kulia kwake James Kinyanjui pale pale ndipo basi alihisi kwamba beki wa timu ya Sofapaka Faina Jacobs aliunawa ule mpira katika hali ya kujaribu kuzuia usimwendee James Kinyanjui.
Kwa kweli Jacobs nafikiri yule
Wamelalamika sana United Mathare, lakini mwamuzi anahisi kwamba ule mpira hakuunawa, na iwapo aliunawa basi haikutosha kuitwa ikabu ama kuwekwa penalti.
na vile nilivyozile ishara Ishara zile alizoonyesha pale, kama tungekuwa labda na VAR nafikiri wangesema tu lazima
Na awali kajeruhiwa awali David Owino, na pale pale basi refari ameona damu, anavuja damu kijana huyu, basi itabidi aondoke nje ahudumiwe, manake haistahili kuonekana damu katika sehemu yoyote ya mwili akiwa uwanjani.
taratibu akiwa uwanja. Kona ile jaribu kupangua pale, goalkeeper wanajikunja tena kwenye sanduku lile, lakini mpira ule nje, inakuwa ni goal kick. Manake mtu anajituma sana, angalia kona ilivyokwenda,
Kwa mara ya tatu hapa anatoka, lakini anakosa kupangua mpira ule goalkeeper. Kwa mara ya kwanza katika mchuano ameweza kuenda juu, lakini anamzidi kwa ujanja Kefa Aswani. Jaribu kukengeuka tu vizuri hapa Faina Jacobs, lakini anakuwa na ujanja mwingi, ule mpira unamzidi kwa kasi.
manake yeye na mwenzake pale Mbuyu huko nyuma, piga mpira mbele kule mlangoni, cross moja safi kabisa, anapiga ile huyo Brian Kayanja ambaye anajituma sana kutoka Uganda, huyu Brian Kayanja
Na mchezaji zamani timu ya Bright Star kule Uganda, ana kasi kweli kweli na mzuri sana pembeni huku, na pia ana umbo nzuri la kuweza kutumia mabavu na au nguvu, maanake mchezo huu pia wakati mwingine unahitaji inastahili pia utumie nguvu wakati mmoja au mwingine.
Presta kule Uganda. Na baba kwa kweli inahitaji nguvu, manake wachezaji wengi tu. Kwa mfano mkumbuka Peter Dow wa Gor Mahia wakati ule mwaka 1987.
Naam.
Kumbuka vile vile watu hatari kule kwa nyuma kule, tena wajaribu kuachilia kitu tena kwa nje, inakuwa ni goal kick. JJ Masiga wa AFC Leopards wakati ule, maanake JJ unataka yuaja, hutaki yeye yuaja.
Naam. Naam, awali hapa Kefa Aswani anawazidi hapa kwenye kisanduku, manake sio mara ya kwanza anapata nafasi ya kuchanua ule mpira. Na pale pale walipokuwa wakilalamikia penalti kama kwamba Titus Achesa aliunawa ule mpira, limekuwa ni shambulizi lingine la Mathare United kutoka kwake Dennis au Daniel Otieno upande wa kulia, lakini kwa mara nyingine mwamuzi anahisi kwamba hakuunawa mchezaji wa timu ya Sofapaka. Timu zote mbili zikifanya kazi nzuri kushambulia kutoka pembeni. Wanafaulu kufika pembeni na ile mipira inawafikia wachezaji wa pembeni, lakini basi mwisho wa kuisha wanakosa tu kuona lango. Lakini bila shaka umekuwa mchezo mzuri, umekuwa mchezo safi.
Ndio mchezo mzuri kwa kweli, tumezungumza nafikiri tumezungumza vizuri sawa watu kwamba maanake hapa watarajie mpira ambao utapigwa ule mpira, na kwa kweli hapa kile timu inajaribu kujipeleka kweli kweli kule, manake inazidi pale. Mtazamaji, kama ulivyokuta kwamba dakika hizo zinazidi kukatika, angalia shambulizi lilivyokwenda hili,
Naam, awali pale anajaribu ujanja Kevin Kimani, lakini anakosa, anaelekea basi kuwapa Sofapaka fursa ya kupiga shambulizi la kushtukiza. Pasi ile lakini imekuwa murwa, lakini mchezaji timu ya Sofapaka upande wa kushoto, namzungumzia Jedinak Nana, alikuwa katika nafasi ya kuotea. Kosa lingine wanafanya United.
wanakwenda kwenye mlango sasa hivi pale Sofapaka. Sasa ni kuachilia tu pale mpira ule tena toka nje, inakuwa ni goal kick. Maanake kwa kweli wanafanya kama dhihaka dhihaka, mchezo mchezo, hawa vijana wa Mathare wajichunge sana.
Naam, makosa ambayo wanayafanya, wamekosa ule mpira kwa mara nyingine, anaandaa vizuri, lakini mkwaju wake Elias Yeche unakosa kulenga.
Angalia vile
Ukitizama kimo chake na kasi ya ule mpira imekuwa ni safi, lakini basi anakosa tu kuelekeza kwenye lango. Makosa ya Mathare United, na iwapo basi watapigwa goli itakuwa ni makosa ya wao kujitakia, si kama kwamba wanalazimishwa kuyafanya yale makosa. Ushaona, si kama kwamba wamebanwa wanakosa mali pa kucheza mpira, ni wao wenyewe wana makosa ya kitoto tu uwanjani.
ni wao wenyewe tu, makosa yao wenyewe.
Mawasiliano yamekuwa mabaya, wanauacha mpira unamwendea mpinzani.
Kwa hiyo lazima wajichunge sana, kwa sababu maanake inaonekana wazi jinsi wanavyocheza vijana hawa wa Sofapaka wana uchu sana magoli. Maanake unakuta ndio katika upande wa vijana wa Mathare wanajituma sana, hasa ukimwangalia mchezaji huyu Kimani yupo kila mahali, ndio kwa hiyo yuko maanake unakuta kila muda kule pale.
Naam, ndio imekuwa fursa hapa mara nyingine.
Hata hivi unakuta ile anapigwa sasa hivi yuko chini pale, ni yeye tu.
Analalamika sana, anahisi kama kwamba Faina Jacobs na Willis Obai wakambana pale.
Kwa kwenda hawampatii nafasi kidogo, hata kidogo.
Wajua Kimani amecheza Sofapaka hapa.
Kefa Aswani ambaye yuko Sofapaka amecheza Mathare United hapa.
Kwa hivyo
Kwa hivyo wachezaji hawa wanajuana kwa vilemba hapa wanasema, na wanajua wazi kwamba iwapo kuna mchezaji ambaye hastahili fursa hata kidogo, ni huyu mchezaji Kevin Kimani.
wanajuana. Kwa hiyo ni kiti maana unakuta kwamba hapa ni mtazamaji, ni mvutano kweli kweli. Maana unakuta kwa mfano John Baraza mkufunzi huyu ni timu ambayo mwenyewe amechezea hii timu ambayo ameifanya kujulikana sana, ingawa pia pitia pitia katika vilabu vingine, lakini mwisho ilikuwa ni hapa, na kwa kweli unakuta mpaka leo bado hiyo mingine amekwenda nje, lakini amerudi hapa. Kwa hivyo ni mchezaji ambaye kwa kweli unaweza kukubali tu kwamba yeye ni mchezaji ambaye ana imani na timu hii kwa sababu anajituma kabisa, kwa sababu kama mimi nafikiri kama nilivyozungumza hapo mwanzoni kwamba yeye ni mchezaji ambaye kila mara mkufunzi ambaye mara ametolewa mara narudi, ni kwa sababu hapa ni nyumbani yeye, timu yake ile.
Naam.
Kama ni kucheza, kama nafikiri kama ni mkufunzi mwingine yote, sidhani kama angetolewa mara mbili tatu rudi hiyo basi, hapana, angekuwa ashaondoka. Lakini hili ni timu yake na yuko pale, yeye anaonyesha kwamba mimi niko hapa
Naam. Wamekuwa na safari ndefu sana na timu ya Sofapaka, wamekuwa na safari, wanatoka mbali, kama kwamba unahesabu miaka 12 akiwa na timu ya Sofapaka kama mchezaji, na sasa mpaka sasa amejipata katika kile kiti cha ukufunzi.
zaidi ya pale,
Kwa hivyo hana kokote kwengine.
hana kitu kingine baba.
Na fursa hii basi ndio ambaye imemelekeza mchezaji huyu Junior Harun kupata jeraha la goti, manake alipoenda kugusa ule mpira alikanyaga chini katika njia ambayo kidogo itamletea ghadhabu katika mchezo huu, na sina imani kama kwamba atakuwa akirejea uwanjani. Na tizama kuna mchezaji Omondi kwenye kile kiti cha ukufunzi, mchezaji wa ziada ambaye hucheza katika ile nafasi kama beki, na pia tuna Chacha Swale ambaye pia ni beki, ana uwezo wa kumleta ndani, kisha mchezaji beki upande wa kulia Mathare United Martin Ongeri akaingia kama beki wa kati. Lakini alivyo na anavyoashiria ule uchungu, sidhani kama atakuwa akirejea uwanjani Junior Harun. Lile goti halina mzaha.
Piga nyuma huko, usimguse nyuma huko. Unazungumzaje juu ya asilimia hizi kwamba vijana hawa wana alama 54, wanaongoza hawa
Naam. Naam, ule umiliki wa mpira ule, nafikiri kwamba Mathare United naam wanafanya kazi nzuri kuumiliki mpira, lakini inakuambia wazi tu kwamba mechi hii iko karibu sana, ushindani ni wa karibu sana, manake iwapo ile 4% itapotea kwa United, ina maana kwamba wote watakuwa kwa 50%. Sofapaka atapata zile 4, atoke kwa 46 aingie kwa 50. Mathare wapoteze zile 4 washuke chini mpaka kwa 50. Kwa hivyo ule ushindani uko karibu sana, tofauti kwa kutengeza nafasi, kwa kufanya mashambulizi na pia kuumiliki mpira, tofauti si kubwa sana.
kwenda tena mlangoni, maanake yeye hugawa pale pia vile vile. Kijana huyu Brian yeye hukimbia akagawa mpira ule tena na kujaribu yeye mwenyewe pia vile vile, toka mpira ule nje sasa inakuwa ni goal kick.
Naam.
Mtazamaji, bila shaka ni angalie vile alivyoanzia,
Fanya kazi nzuri sana, manake pale pale alipojaribu kuondoa kwa kichwa ule mpira Mathare United, Brian anaufikia kwa haraka papa hapa ulipokuwa juu akauondoa, lakini anaufikia kwa mapema, anaunasua kutoka kwa guu lake mchezaji wa United, na pale pale anaelekeza mkwaju akitumia guu lake la kushoto, nakosa kulenga tu, lakini ana umbo nzuri, ana nguvu nzuri, ule ufundi wa kuweza kupiga mkwaju au kupiga pasi. Bila shaka watakuwa wanahitaji hata zaidi timu ya Sofapaka, na iwapo wanataka kupiga magoli basi mikwaju kama ile imefika wakati lazima ianze kulenga lango sasa, aanze kulenga shabaha. Manake amepiga Elias Yeche, amepiga Kefa Aswani, amepiga Kayanja, hakuna aliyelenga.
yuenda tu kule
Naam.
kwenda mlangoni. Unakuta kwa kweli mtazamaji, akiwa anavuta ni kwamba vijana wajituma sana hawa wa Sofapaka, wanakuwa na uchu kabisa, maanake unakuta katika mechi tano wao wanaweza kushinda moja tu zile zilizopita. Kwa mechi tano wameshinda moja tu. Kwa hivyo na alivyozungumza pale mkufunzi John Baraza alisema kwa kweli hawa hana furaha sana kwa hilo, lakini pia leo watajitahidi kuhakikisha kwamba mambo yako ni mazuri kabisa. Walio nguvu nyingine tena upande wa vijana hawa, anaingia sasa hivi ni kijana huyu Chacha. Kwa kweli Chacha ndiye anachukua nafasi hiyo sasa hivi, ambaye amechukua nafasi ya Harun Junior.
Harun Junior anatoka hapa na sasa hivi anaingia ni kijana huyu Salim Swaleh Chacha, ndiye anachukua nafasi hiyo katika upande wa kuume vijana Mathare jaribu mpira ule, lakini goalkeeper kamata vizuri kabisa Job pale Bishasha Shasha katika eneo lake. Angalia hasa mambo yalivyokwenda,
Kazi nzuri, mpira ule umekuja kwenye kisanduku chini ya kile hatua 6 kutoka kwenye lango, na basi anakwenda angani na kuiweka mikono yake yote miwili nyuma ya ule mpira na akakwama na ule mpira kama simaku. Bila shaka ananifurahisha goalkeeper huyu, maanake kila wakati anapotoka kando japo au kando na mpira mmoja tu, kila wakati anapotoka anahakikisha kwamba anaugusa ule mpira ama anaukamata kama alivyofanya mpira wa mwisho huu.
anahakikisha au anaukamata kabisa.
Ni ishara nzuri sana ya uwezo wa kipa.
Maanake unakuta kila mara tayari maanake pale Chinonso saa zote huwa yuko pale yeye pamoja na mwenzake pale Kayanja. Maanake kwa hivyo akilala kidogo tu atajikuta tu maanake wakati mwingine maanake anajua tu kwamba hapo kilala kidogo utakuta jamaa washakuta kamba hivi, washakuta kamba hivi.
Naam, wale wachezaji wana njaa kweli, wana uchu kweli kweli. Wanazungumzia washambuliaji wa timu ya Sofapaka, Brian Kayanja, Promise Chinoso na Jedi Naknana.
Na hata vile vile usisahau hapo pale ni kijana huyu nani huyu
Awali tu hapa achezewa visivyo mchezaji Dani Lual, Jacob Faina akimuonesha kwamba hapa hapana machezo. Ni mzuri kwa mipira ya angani na pia ana uwezo mkubwa wa kutumia nguvu zake kumnyima nafasi mpinzani.
naanza nyuma huku, maanake naona mashambulizi sasa kwa hiyo wanakwenda sana, mbali na kwamba ile mifumo ni karibu sawa tu, yani 4-3-3, yani wanne nyuma unajaza katikati watatu, washambuliaji kule mbele watatu, mifumo yote ni sawa tu. Kwa hivyo unakuta kidogo naweza nikasema vijana hawa sasa hivi wanakwenda sana hawa Sofapaka kwenye mlango wa vijana hawa wa Mathare, kwenda sana wale. Kwa hiyo bila shaka wanatuma ngoma ile mbele kule, lakini mpaka kwenye mikono yake pale goalkeeper Job Ochieng
Mathare watakuwa namshukuru sana Job Ochieng. Tumezungumzia makosa ya Mathare United kwamba sio makosa ya kulazimishwa, ila ni makosa ambayo wanaifanya wao wenyewe kwa ukosefu wa umakini tu, kujiamini zaidi ya haja. Maanake imekuwa ni mpira mzuri kwanza nao kutoka nyuma, lakini pasi mbovu sana ambayo anaipata Elias Heche kwa urahisi na kumwachilia pembeni kule mchezaji Kayanja Brian, lakini yafanya makosa huyu Martin Ongeri, kosea tu.
za nyuma kule
Watakuwa namshukuru sana goalkeeper Job Ochieng Mathare United, manake mipira ambayo amekuwa akipangua ama amekuwa akikwama nayo haijakuwa mipira rahisi.
ndio imemfanya maana ndio unakuta maanake mara amevutwa pale mkufunzi pale Salum Ali, maanake anaona kuna makosa kidogo wanafanya vijana hawa, na ambapo kama alivyosema kwamba kuna wachezaji pale lazima waangalie sana. Chinonso huyu Promise pamoja na mwenzake Kayanja, hawa ni wachezaji ambao lazima waangaliwe sana, pamoja na kijana huyu vile vile Kefa Aswan, ni wachezaji ambao wana uchu sana. Kwenda pale Kimani, piga moja pasi pembeni tena kutoka pembeni kule, lakini goalkeeper anakamata vizuri kabisa, maana unamkuta kama alivyosema kila mara Kinyanjui yeye huwa anazunguka sana, unavyomkuta hapa sasa hivi yuko kila mahali, jaribu kugusagusa huku na huku, kujaribu kuona kwamba anafanya gani. Na pale Kinyanjui pia kuna vizuri, lakini goalkeeper kamata mpira ule vizuri na kutoka nje, piga ngoma ile vizuri. Mchezaji kuna mkuta kijana huyu Kinyanjui, mtazamaji, ni kwamba anajituma sana, yuko pembeni katika ushambuliaji. Unamkuta sasa hivi katika shambulizi lile alikuwa shamuona goalkeeper, lengo lake yeye maana alikuwa shamuona kwamba goalkeeper alikuwa amemuona, aliteleza kidogo, maana unakuta kwamba kijana huyu ndio kukuta kwamba ule mpira hakupata vizuri Kinyanjui, ambapo ndio kumpata mikononi mwake goalkeeper, kamata vizuri kule huyu kijana Richard. Kwa hivyo nakuta kwamba ni anajituma sana Kinyanjui na kuhakikisha kwamba ametambaza mipira ile kule mbele kumtafuta kule. Kwa hivyo nakuta ni vile jinsi mambo yalivyo.
Na mchezaji mzuri sana huyu, mchezaji mzuri kweli kweli.
Mchezaji mzuri kweli kweli, amekuwa katika timu ya Thika United ambako wengi walianza kumjua, lakini hapa kwa timu ya Mathare United amepata fursa ya kucheza na kutegemewa, na basi ule ubora na uwezo wake umeweza kujitokeza kweli kweli kikamilifu.
Ya kuna wachezaji, kuna timu nyingine ambazo huacha wachezaji wakawacha tu kubali wakae tu, haonekani. Maana unakuta lakini pia anapewa nafasi nzuri anaonekeza. Kwa mimi nakumbuka Arnold Origi hapo goalkeeper, maana alipokuja kuchukuliwa timu ya taifa alikuwa sana, alikuwa kwa Mathare pale kwa muda mrefu sana, anachukuliwa pale tu, lakini anakalishwa. Lakini mwisho alikuwa mdogo ndio, lakini hata alipoanzishwa na alipomtangulia alikuja akachukuliwa na mkufunzi nani Mohamed Kheri, akampatia nafasi na Guinea tena katika michuano.
Alikuwa mdogo na kisha waliomtangulia. Naam. Naam.
Nakumbuka mara yake ya kwanza alianzishwa pale pale mechi ya kirafiki hapa na Ghana, na alicheza vizuri sana Kasarani pale
Naam. Nakumbuka wakati ule manake United palikuwa na makipa ambao wamekita mizizi katika timu ya Mathare United na pia timu ya taifa. Namzungumzia goalkeeper Duncan Ochieng ambaye alikuwa kwa timu ya taifa tangia mwaka wa 96 97 mpaka pale alipokuja Arnold, basi ilikuwa ni vigumu kumpokonya ile nafasi, manake Duncan alikuwa na uwezo, alikuwa na ubora, kisha na ule ujuzi wa miaka mingi.
wakati ule. Uwezi
Na ile nafasi ya kipa wanakuambia kwamba kila unavyoongeza umri ndipo pale unazidi kuboreka na kupata ujuzi.
ndivyo upate ujuzi.
Kwa hivyo ilikuwa ni vigumu, lakini hongera kwa wakufunzi kama Heri ambao wanaweza wakaamini kijana chipukizi na wakampa fursa, na sasa basi Arnold Origi ni jina kubwa katika mchezo wa soka hapa nyumbani.
Kwa hivyo ndio unakuta wachezaji kumpatia nafasi mdogo kabisa, ni jina kubwa show wanacheza kasa hapa na nje pia, maana yuko nje bado anacheza, anakwenda sasa hivi. Mwangalie pia kijana huyu Kayanja bado anajishasha pale mpira ule pale. Kayanja anasambaza mipira vile vile kwa kweli, huyu aisha mpira tunaenda kwa ni goal kick, maana ni kwenda mzima mzima kuweza kupiga mpira ule tena pale huyo Chesa, maana anajituma sana. Kwa hiyo Arnold ni nafasi kupewa mtu tu, alafu naangalia kwamba huyu ndio mchezaji.
Naam. Nafasi kupewa, mazingira mazuri.
Maana
Kwisha.
nakumbuka ile katika Guinea kule mimi nilikuwepo pia vile vile wakati ule, na wale watu walikuja wakauliza yule mkubwa huyu ndio goalkeeper huyo, anaambia ndio goalkeeper huyu huyu, anaambia ndio huyo huyo, na alifanya maajabu.
Naam.
Tulifungwa bao moja kwa tabu sana. Nakumbuka Amanaka ndio yeye, kuna makosa nakumbuka alikuwa ni yake yeye, baada ya kuweza kumziba yule kijana kule, maana alikwenda akamziba na hakwenda hewani, tukafungwa bao hilo moja tu.
Zablon Manaka.
Zabulon na Amanaka, kama unamkumbuka mchezaji.
Beki zamani timu ya Tusker, timu ya FC Leopards. Cheza kwingi, mchezaji mzuri kweli kweli.
Kwa hiyo ni kwamba wakati huo, kwa hivyo wachezaji ni nafasi, wakufunzi tu wajaribu kuwapatia nafasi na unakuta mambo ni mazuri. Dakika hapa zimeongezwa mbili kwa kweli mtazamaji, na ilivyo hasa ni kwamba dakika hizi ndizo dakika ambazo kwa kweli unakuta kwamba chochote zingine zinaweza kutokea, maana ngazi za katika sasa hivi zile za ziada, na kwa hivyo ni bila shaka mambo yanakuwa ni mazuri kabisa. Hapa mtazamaji, ni kwamba firimbi maanake inapulizwa kukamilishwa hasa kwa dakika 45 za kwanza pamoja na zile mbili za ziada katika uwanja huo Kenyatta hapa Machakos, ambapo ni kati ya Sofapaka na vijana hawa Mathare, ambapo mpaka sasa hivi ni bila kwa bila, na kwa kweli ni mpira umepigwa hali ya juu sana mtazamaji, yani kwa hivyo Sofapaka mpaka sasa hivi ni bila, Mathare bila.
If you think this is just a game, you're wrong. Prestige, the greatest show on earth, La Liga transcends society. La Liga is equality, innovation, responsibility. La Liga is the future. La Liga is so much more. It's a different way of seeing the world.
Haya basi mtazamaji, bila shaka uliona mwenyewe Kama uliona, maana unaweza kuwa labda pengine unafika hapo nyumbani, ni hapa ni Machakos, ambapo ni kati ya timu hizi mbili Sofapaka na Mathare United, ambapo timu hizi mbili kwa kweli unavyokuta ni bila kwa bila, kwa sababu waliweza kupiga mpira wa hali ya juu, ambapo kila mmoja wale ambao walitizama kuanzia mwanzoni, maana ni mpaka sasa hivi baada ya dakika 45 za kwanza ni kwamba wao walipata burudani safi, kwa sababu hizi ni timu ambazo zilionyesha wazi kwamba zinajuana kweli kweli, na ulivyo hasa ni kwamba hizi asilimia maana ilimalizia baada ya dakika 45 ni kwamba Mathare walikuwa wanaongoza kwa asilimia hizo 56 kwa 44. Mipira iliyopigwa pale iliyopigwa hapa ni 6 upande wa Sofapaka kwa 8 mipira ile kwa upande wa timu Mathare. Golini hasa iliyolenga ile ni mitatu tu kutoka upande wa Sofapaka kwa 5 kwa upande wa Mathare, na kona zilikuwa ni 3 upande wa Sofapaka kwa 2 kwa upande wa Mathare, na unakuta kwamba makosa ambayo yaliweza kufanywa pale uwanjani ni kwamba mara 4 kwa upande wa Sofapaka, mara 5 kwa upande wa timu ya Mathare, na unakuta kwamba wale waliozidi ni kwamba kwa kweli ni inaonyesha maanake Mathare wao hawakuweza kuzidi pale. Ndio kuzidi ni kwamba kuonyesha kwamba pia ni mchu walikuwa nayo, lakini kwa nini sio kila mara ilivyo? Ni kwamba mechi mpaka sasa hivi hapa unakuta ni hapa hapa, maanake Mathare bila kwa bila. Gor Mahia ni unakuta na kwa maanake ni kwamba nao Gor Mahia ndio hiyo watacheza na Nzoia. Haya, Kakamega Homeboyz na Wazito, vijana wa Kariobangi Sharks na Kisumu All Stars, na vile vile Ulinzi na AFC Leopards, ambayo hiyo itakuwa ni leo. Kwa hiyo bila shaka itakuwa ni mambo mazuri makubwa kwa kila mmoja, mazuri kwa yule ambaye ataweza kushinda, na mabaya au labda pengine kile kuhuzuni au labda kuona kwamba kwa kweli, maana unaposhindwa na wewe lengo lako hasa kubwa ni kwamba upate ubingwa kutokana na timu hizi au msururu timu zile 18 ambazo zinang'ang'ania. Kwa hiyo bila shaka ni kila mmoja atajituma vilivyo, kwa sababu unavyokuta mpaka sasa hivi unakuta zile timu ambazo ziko juu ni zile timu ambazo kwa kweli huwezi ukaamini. Unakuta timu ya kama ya Homeboys, vijana hao Homeboys ambapo mpaka sasa hivi wao wako nambari 2, ambapo wao wana alama 39 wakiongozwa na Gor Mahia ambapo wana alama 41, ambapo hao Gor Mahia ni timu ambayo kwa kweli bila shaka wao na mechi moja ya mkononi au moja ya mkononi, na ambao hivi ni kwamba wao ndio timu tu ambayo hawajacheza timu nyingi au mechi nyingi, kwa sababu wao ni wamecheza 17, ni timu mbili tu pamoja wao na vijana hawa wa Mathare. Na Mathare maanake wao pia nao walikuwa leo ndio wanacheza yao ya 18, maanake tayari walikuwa wamecheza 17. Kwa hivyo ni timu mbili tu ambazo kwa kweli zilikuwa ambazo zimecheza mechi chache. Kwa hivyo ni kwamba lazima kila mmoja aone kwamba atafanya namna gani. Kwa hivyo ni timu tu ambayo naweza kusema kwa hivyo kwamba hivyo nakupa kwa mambo yalivyokuwa. Haya, ukiangalia timu ni kwamba mambo yalivyokuwa katika dakika 45 za kwanza zilikuwa ni safi kabisa. Maana unakuta maana wamevutana sana, kila mmoja alikuwa anataka lazima maana apate bao la kwanza, hasa mashambulizi yalianza sana vijana hawa wa Sofapaka kama unavyojikuta unavyoona mwenyewe pale mlangoni, lakini goalkeeper amekuwa chonjo vile vile, alijaribiwa kijana huyu Aimo, na lakini alijaribu tena kwa mzima mzima kujaribu kushambuliza kuona kwamba itakuwa namna gani, lakini itakuwa mara kijana kule Job Ochieng alikuwa anajaribu kila mara, alikuwa anajaribiwa kila mara na vijana wa Sofapaka, kwa sababu unakuta wao walionyesha uchu wa mapema mapema kwenda mlangoni kule, na ingawaje walikuwa pia wakija vijana Mathare, maana kama unavyokuta pale Kinyanjui amejaribu kwenda kila upande, anajaribu kwenda huku, anajaribu kuzunguka zunguka, lakini ni kwamba hakupata maanake mazuri sana. Kwa kila mmoja anaona kwamba unamkuta bado tu ni kijana pale Kinyanjui, lakini goalkeeper naye pia alikuwa chonjo kabisa pale Aimo, naye akuja kuona kwamba naye asingekubali kwamba kuweza kufungwa mapema. Kinyanjui bado tena alijaribu kumwachilia, pigia pale Gerobert amalizo kwa kusema kwamba mlangoni pale goalkeeper, lakini akataa, anasema mimi hapana.
Naam, ilikuwa nafasi nzuri sana kwa Mathare United kupata uongozi, maanake pale pale ilikuwa ni mpira ambao angeunganisha moja kwa moja Dani Lual, angekuwa anazungumzia mambo mengine, maanake alipakua vizuri akaingia katika nafasi nzuri. Baada ya kipa kuupangua ulianguka kwa guu lake, lakini akaukosa kwa mara ya kwanza. Alipojaribu kuregea juu Lual, basi akateleza na ikakuwa ni vigumu kuweza kuregesha ile mpira kwenye lango.
Kwa kweli kipindi cha kwanza kwa kweli mtazamaji, nachukua ile pengine hukuwepo nyumbani, kwa hivyo ndio umeingia sasa hivi, lakini kuonyeshwa unaonyeshwa mambo tu yalivyokuwa katika dakika 45 za kwanza. Mashambulizi yalikuwa ni kila upande, hasa Vijana wanatuma jituma kule, tuma vitu kule mlangoni vijana Sofapaka, na hali kadhalika wanajibu kwa marengaje mara moja moja. Hapa unakuta vile vile vijana wa Mathare nao hasa kwa kupitia Kinyanjui, kijana huyu maanake yuko kila mahali, anajaribu kuzunguka na kwenda huku na kule, na anakuta kwamba akisaidia na mwenzake hapa Kevin Kimani ambaye naye vile vile alikuwa anajituma sana, yuko kila upande hapo namkuta maanake washambulizi pale pale Kefa katika upande wa vijana hawa Sofapaka, maanake kama alivyosema wao walifanya mashambulizi sana wale Sofapaka sana, kwa sababu unakuta maanake wachezaji pale walikuwa wanajituma pale Chinonso, Aswan na vile vile kijana huyu Kanyanja huyu Brian. Kwa hivyo ni wao mashambulizi yao yalikuwa ni kwa sababu wachezaji watatu ambao kila mmoja alikuwa kuchonjo kabisa pale, kila mmoja jituma, na kwa hivyo kipindi kile cha kwanza kilionyesha wazi kwamba Sofapaka walikuwa kunapiga piga, maana unakuta Kefa Aswan yuko tayari pale anagawa na pili anakwenda hewani kupiga vichwa. Kwa hivyo wachezaji wote wamejituma kama nilivyokuambia, Chinonso na tena pia alikuwa anachukua mpira kwa mbali kabisa na anajaribu kwenda sengine na amua kwenda yeye mwenyewe. Na upande vile vile wa vijana hawa Mathare nao pia walikuwa wamejitahidi sana kama mlangoni ulivyoona kule, lakini ngome ile sana kuta kulia kijana huyu Jacobs nyuma kule pamoja na mwenzake pale huyu Sami, wachezaji ambao vile vile walikuwa wanajituma sana vile vile, kwa hivyo kulikuwa wanajitahidi sana. Kwa hivyo ni mchezo sasa naweza kusema katika kipindi cha kwanza au kusema kwamba dakika zile 45 pamoja na zile mbili za ziada, maana yake naweza nikasema ilikuwa ni dakika ambazo ziliweza kuwafurahisha sana mashabiki ambao walikuwa wanatazama. Kama unavyoona hapo, ilikuwa ni hatari sana kwenye mlango wa timu ya Mathare, ambapo ni ilikuwa kuna shambulizi baada ya jingine kutoka kwa vijana hawa wa Sofapaka, na unakuta watu wanapiga mbizi kupiga vichwa, lakini unakuta saa nyingine anarudi nyuma kijana huyu Kevin kuokoa ugawaji pale katikati, utakuta ni yeye, mlangoni kwa ni yeye. Kwa hivyo hizi zinaonyesha wazi kwamba ilikuwa kuna zile ishara nzuri za kwamba Sofapaka lazima waangaliwe, kwa sababu wanavyojituma kwelikweli, wamepiga kambi mlango ule, mlango wa Mathare, na ingawaje wanakwenda mara moja moja vijana wa Mathare kule kwenye mlango wa Sofapaka, lakini ilikuwa si sana sana kama jinsi walivyokuwa wakijituma sana vijana hawa wa Sofapaka, kwa sababu nakuta Kinyanjui ndiye alikuwa kwa ajili anajituma yeye pamoja na sana sana, alikuwa kwa mpira utakuta katika mashambulizi katika utakuta ni Kimani kama unavyomkuta sasa hivi yuko uwanjani anakwenda, na utaangalia kwamba pengine kitoa pembeni itakuwa lazima ni Kinyanjui, lakini hapa lakini wanakataa nyuma kama alivyosema, wana wachezaji wao hapa Jacobs ambaye yeye huwa anajituma sana pamoja na mwenzake Sami Imbai. Haya, kwa hivyo nao pia ni kwamba wako chonjo kabisa pale ili kuhakikisha kwamba mambo hawawezi kufanya chochote. Unamwona hapo alikuwa ni kijana huyu, lakini aliona kama ambaye kuna mpira uliguswa pale, lakini akaonyesha ishara. Nakumbuka maana kuna wakati uliguswa mpira, lakini akaonyesha ni referee akajifanya tu kwamba yeye hakusikia wala hakuona. Kwa hili ni jambo ambalo pia bila shaka limewavunja moyo vijana hawa, maana unakuta mtu unajituma uko kila mahali, lakini unakuta kwamba yale unayofanya ni kinyume cha matakwa ya referee mwenyewe. Kwa hiyo bila shaka mambo hapa ndivyo ambavyo yanakuwa, maana dakika zile 45 za kwanza ilivyokuwa inakuwa.
Naam, bila shaka timu zote mbili zikionyesha wazi kwamba wangetaka kupata alama zote tatu na kupata magoli angalau mapema katika mechi, haswa kipindi cha kwanza. Japo hawakuweza kupata magoli, hakuna ambaye aliweza kupata goli, lakini bila shaka timu zote mbili zimeweza kuonyesha uwezo wao wa kufanya kushambulia, kupiga mikwaju kwa mbali kama anavyofanya Kayanja alivyofanya katika mchuano kipindi cha kwanza, sio mara moja wala mara mbili, lakini kila mmoja washambuliaji watatu hawa Kayanja, Promise Chinonso na mchezaji Jedina Knana akiwa anasaidiwa kwa karibu hapa nyuma na Kefa Aswani, wamekuwa wakijaribu sana mikwaju kutoka mbali, manake ngome ya timu hii ya Mathare United imekuwa tisti kabisa, wakiongozwa na mchezaji Lennox Ogutu na Junior Harun ambaye aliondoka baadaye, na pia bila kumsahau goalkeeper Job Ochieng ambaye amekuwa akifanya kazi nzuri sana kipindi cha kwanza, mipira ya angani, zile kona amekuwa akikamata vizuri sana angani, amekuwa akipangua akitumia mikono yake miwili, kisha anapopangua angalau anahakikisha kwamba ile mipira imekwenda angalau umbali wa mita 40 kutoka kwa lango, jambo ambalo tumelitizama na pia kudadisi kwa mbali na pengine la kukosoa timu ya Mathare United ni kwamba wamekuwa wakifanya makosa madogo madogo ambayo huenda Yakawaathiri, makosa ambayo sio ya kulazimishwa na timu ya Sofapaka, lakini ni makosa ya uzembe, kuzembea tu na kukosa umakini. Manake imekuwa ni hali ya kupiga pasi mbovu, imekuwa ni hali ya kukosa kuelewana vizuri kwa mazungumzo, basi kisha wanapoteza umiliki wa mpira na kuipatia Sofapaka fursa. Sofapaka upande mwingine wamefanya kazi nzuri ya kuhakikisha kwamba japo Mathare United ni timu ambayo inapiga miguso kutoka nyuma, wana wachezaji ambao ni wazuri sana kwa zile foul nje ya kisanduku, wamehakikisha kwamba wanajaribu wawezavyo wanyime United nafasi ya kupiga ile miguso, na wanapopiga ile miguso basi Sofapaka wamejitia nidhamu ya kutosha kuhakikisha kwamba hawaweki zile nidhamu karibu sana na kile kisanduku au na lango lao, na basi kuwanyima Mathare United fursa moja ya kupata magoli. Awali tu takwimu zilivyokuwa, Mathare United wakiongoza kwa ule umiliki wa mipira asilimia 56 kwa 44 ya Sofapaka. Mikwaju ya kuelekeza kwa lango United wakiongoza kwa mikwaju 8, Sofapaka wakiwa na 6, lakini kulenga shabaha wamelenga mara 5 United, mara 3 Sofapaka. Kona zimekuwa ni 3 kwa Sofapaka, 2 kwa Mathare United, na basi zile ikabu kumekuwa na jumla ya ikabu 9 peke yake kwa mchuano. Wachezaji wa ziada ambao pengine tutatarajia waingie kipindi cha pili kwa Sofapaka: Isaiah Wakasala, Mohamed Kilume, Collins Wahungu, Thomas Wainaina, Ronald Okoth, Steven Otieno, Wisdom Naya, na timu ya Mathare United David Okello, Khalid Juman, Aaron Junior ambaye ameondoka kipindi cha kwanza, Francis Omondi, Tyson Otieno, John Mwangi na Clifford Alwanga wakiwa ndio wachezaji wa ziada kwa timu ya Mathare United.
Kwa hivyo ni mambo yalivyo, maana unakuta uzuri hasa kwa timu hizi zote mbili ni kwamba kila upande maana wale. Kwa hivyo kuna mengi ambayo tarajia kutoka hapa Machakos Kenyatta Stadium.
If you think this is just a game, you're wrong. Prestige, the greatest show on earth, La Liga transcends society. La Liga is equality, innovation, responsibility. La Liga is the future. La Liga is so much more. It's a different way of seeing the world.
No. Fanya hivi. Unaona hii? Jaribu sana kuna ile hii. Nunua utembee nayo kila wakati kusaidia. Haya, kwa kweli kipindi cha pili, kipindi lala salama ndio wakati unafika hapa uwanja huu wa Kenyatta Machakos, Kenyatta Stadium. Unakuta vijana hawa sasa hivi Mathare ambao wanamuomba na kumshukuru Mwenyezi Mungu, labda pengine pa kipindi hiki cha kile cha kwanza kilimalizika ni kwamba ni bila kwa bila. Mkufunzi wao unamkuta hapo Salim Ali ambaye ndiye aliweza kuchukua nafasi ile ya Kimanzi maanake baada alipochukuliwa baada ya Kimanzi kuweza kufundisha timu ya taifa, basi nafikiri akakuta kwamba kazi mbili, kutafuna vipande viwili vya nyama kwa kweli katika mdomo mmoja kwa kweli ilikuwa ni vigumu. Kwa hivyo akaona wacha nimwachie mwenzangu hapa Sami, bila mwenzangu hapa mwenzangu Salim Ali ambaye bila shaka huwa pia anampatia mawaidha bila shaka kuweza kusaidia vile vile pengine timu hii ya Mathare. Kwa hiyo bila shaka anafanya vizuri, maana ile kwamba mpaka sasa hivi timu hii ya Mathare wao mpaka sasa hivi wako nambari 10, ndio kumbali, lakini pia si haba, na anajitahidi sana, maanake kama unavyokuta tu ni kwamba wao walikuja kufungwa kuja kushindwa kupoteza mechi moja majira kuweza kushindwa na jamaa hawa kuweza kufunja ile yani maanake unajua Mathare ndio alikuja kuja maanake kukuta Sofapaka hii ndio iliweza kuja kuwafunga bao moja katika mechi yao ya kwanza, naweza kuivunja maanake ile rekodi yao, maanake kwa wao walikuwa hawajafungwa vijana wa Mathare, lakini Sofapaka hawa hawa ndio kuja kumfunga. Kwa hiyo bila shaka tuangalie pale mfuko hivi unakuta Analia sana kijana Kinyanjui pale anapozungumza,
Wanalalamika sana, maanake wanahisi kwamba kwa mara ya tatu hapa wanahisi kwamba mwamuzi anawanyima fursa ya kupata penalti, na naam, baada ya kuwasiliana na msaidizi wake upande wa kulia mpira huo basi hali imekuwa ni kama hii.
wananyimwa penalties wao.
James Kinyanjui pakua vizuri ule mpira, anahisi kama kwamba Jacob, na kwa mara nyingine tukitizama kwa karibu hapa naam, kuna uwezekano lakini hakuwa na nia ya kugusa ule mpira.
Mwangalie anavyokwenda, anaona kama Jacobs ameushika ule. Unaonaje?
Basi maamuzi ya muamuzi tutakufa nayo au tutasimama nayo, lakini Mathare United wanahisi kwamba
Anapiga kona ile ya juu juu pale, mchezaji pale Kimani anamrushia pale Kinyanjui, akapenda huko kweli. Kwa kweli wachezaji wawili nani Mulama naona ndio wanajituma sana katika safu ile ya mbele kwa upande wa timu ya Mathare, kwa sababu unakuta mpira kama anapochukua mpira kile kijana huyu nani Kimani huwa anamtafuta Karanja Kinyanjui, sorry Kinyanjui, utakuta kama hayuko upande wa kulia kule, basi anakwenda upande wa kushoto kule.
Kinyanjui naam.
Kwa hivyo wachezaji wa timu wanajikuta sasa hivi bado tunamuona anazunguka pale anafuata ule mpira, maana Kimani yeye huwa anafuata mpira ule.
Naam. Kila wakati anajaribu sana kuhakikisha kwamba ameleta usaidizi wa karibu kwa wachezaji wenzake, maanake unapotizama kwa karibu timu ya Mathare United basi ndiye mchezaji ambaye amecheza kwa muda mrefu sana katika mashindano ya ligi kuu hapa nyumbani. Hakuna anayemkaribia kwa mechi kwa ujumla, mechi ambazo ameweza kucheza na miaka ambayo ameweza kucheza katika timu hii ya Mathare United. Usisahau amecheza katika timu ya Tusker FC, amepiga pia hapa hapa Sofapaka, amecheza katika timu ya taifa. Kevin Kimani huyu analeta uzoefu mkubwa katika mchuano wa siku ya leo.
Kwa hivyo kuna naweza nikazungumza yeye pamoja na wakufunzi wale wote wale, maana wachezaji wale wote wawili, maana Salmu Ali chezea Mathare.
Naam.
Haya, kijana huyu John Baraza pia amezunguka zunguka.
Na
Nafikiri pia mara ya kwanza pia Oserian kule nafikiri waliposhinda piga Oserian muda,
alipiga timu ya Oserian kwa muda wakapata kushinda ligi kuwa mabingwa wa ligi kuu.
nakumbuka mara tena mara mbili nafikiri mwaka 2002 na 3 nafikiri, maanake
Na basi walikuwepo basi katika kile kikosi ambacho walikiita Dream Team ya timu ya Oserian ile, manake palikuwa wengi tu.
wakati ule
Palikuwa wengi tu wachezaji. Zungumzia marehemu John Lichuku, namzungumzia Tom Juma, James Okoth Jambe, yule Ambani, Freddy, Charles Handas Soja pia marehemu pia Shatuaga, lakini pia kilikuwa kikosi Noah Ayuko akiwa goalkeeper, Anthony Shikubu akiwa upande wa kulia, walikuwa Edward Munandi, kilikuwa kikosi kizuri kweli kweli.
walikuwa wengi walikuwa pale kwa vile nakumbuka vile hata walikuwa wengi kikosi kweli, maanake walikuwa na Sheikh Twahir Muhiddin pale
Sheikh Twair alikuwa kule. Kwa hivyo namzungumzia tu kocha Baraza hapa pale pale wakati ambapo anahudumiwa Faina Jacobs ambaye katika hali ya kujaribu kupangua ule mpira basi anahisi kwamba inaonekana kwamba ulimuumiza usoni, lakini tunazungumzia tu wachezaji ambao walikuwa pamoja na kocha John Baraza ambaye mpaka sasa ndiye kocha wa timu ya Sofapaka na anaonekana kusajili matokeo mazuri tu kila wakati anapojipata ako kileleni kwenye kile kiti cha ukufunzi.
wamekuwa kocha Baraza ndio unakuta sasa pale, unajua wewe ukiwa mchezaji maana unapata mambo mengi. Angalia jinsi sasa ilivyokuwa alipokuwa baada ya kupiga pale Kinyanjui.
Fursa hii pale pale anaunyoosha mkono wa kushoto mpira unaposafiri, lakini anapouondoa ule mpira basi pia pale pale anauondoa mkono wake wa kushoto, na sioni kwa nini United Mathare watakuwa kilalama sana, manake haionekani wazi kama alikuwa ameunawa ule mpira mchezaji Jacob Faina.
Kwa kweli na ilikuwa ni ishara gani?
Itabidi wafunge goli la wazi tu Mathare United.
Na wana uwezo wanao.
Wasilalamike, wanao uwezo, wana wachezaji wazuri, wanaongoza kwa umiliki wa mpira, manake ina maana kwamba wanapokezana mpira vizuri, wanaonana, pasi zao ni nyingi, na basi wajaribu iwezekanavyo tu. Na Sofapaka ni kama kwamba watakuwa wanajiandaa kufanya mabadiliko kwenye kiungo. Mohamed Kalume anaonekana kupasha misuli moto kule pembeni, huenda akawa anaingia huyu na pengine kuchukua nafasi yake Sebastian Ekahai.
Kwa hiyo mtazamaji, ni kwamba tuangalie vile Kilume anachukua huyu bila shaka nafasi ya moja ni Kefas One anatoka hapa sasa hivi na anakwenda kujiunga pale ni kijana huyu manake Kilume ambaye Jana huyu Kilume.
Mohamed Kilume Zamani akicheza na timu ya Pumwani Sports. Kijana kiungo mzuri tu, mara nyingi akicheza kama kiungo mkabaji, lakini wakati mwingine pia anatumika kama mzalishaji au mchezeshaji. Kijana mzuri sana, mwepesi pia, mjanja sana, mwepesi wa fikra, si kwamba ana kasi, lakini kabla upate mpira tayari ameshafikiria ataucheza wapi, na basi inafanya vigumu sana mpinzani kuweza kukabiliana naye katika makabiliano uwanjani kwenye kiungo pale.
Maana wachezaji wengine ushika mpira mtu akakimbia tu.
Mohamed Kilume ukachukua muda atafikiria ataupeleka wapi.
Anakwenda hajui atafia, anakimbia atafanyaje, piga atapiga.
Naam. Lakini Kilume huyu anaonesha ubora fulani ambao ni vigumu sana kuuona katika kizazi hiki. Anapoupata tayari ametizama atauweka wapi, anauachilia.
Goalkeeper Job Ochieng jipe mbele kule, mtazamaji, kama unavyomuona kwamba yeye amefanya kazi nzuri katika kipindi cha kwanza, gusa gusa vijana nafikiri bila shaka wakufunzi, maanake baada ya zile dakika 45 baada ya kucheza mapumziko. Kwa hiyo kujaribu kueleza wachezaji wao kwamba watafanya kufanya nini na kuhakikisha kwamba labda kuweza kurekebisha ile makona. Kinyanjui jaribu kuzunguka kule, mekabwa sana kule, nafasi hata kidogo toka kule nje, wingi kulia kule kuta hapa, manake liminywa pale kidogo Otieno pale
Naam, awali hapa mchezaji huyu Crispin
Daniel, bila shaka nani jina gani huyu
Asuduor huyu Otieno, Daniel Otieno ambaye ana magoli 5 mpaka sasa kwa timu ya Mathare United.
Otieno huyu Daniel Otieno
Akapiga goli dhidi ya Zoo.
piga mbele kule Kinyanjui, lakini tena kataa nyuma huko, kata kata nyuma, maanake anamlinda goalkeeper.
Sina uhakika kama atakuwa anamaliza mchuano huu. Kona ni 4 kwa timu ya Mathare United. Sina hakika Otieno atakuwa akimaliza mchuano huu, manake kidogo ni kama hana starehe anapokanyaga chini.
Guso miguso kwenda pale kijana mchezaji hapa huyu Kimani kwenye mlango kule, ga, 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 ga! Tulisema tu kwamba vijana hawa nafasi na uwezo ni kwamba bao safi kabisa kwa kweli, unakuta mtazamaji, maanake namuona anaangalia pale Jacobs anakuja kwamba namna gani, kwa sababu unakuta tulizungumza sisi kwamba lazima ujichunge sana vijana hawa, ingawa mashambulizi ni mengi wanafanya vijana hawa wa, lakini unakuta pale Lual kama tulivyosema, huyu ni mchezaji ambaye amemzungumza mchezaji mkufunzi wake pale Salum Ali kwamba lazima umwangalie.
Kona wameianza mapema sana Kevin Kimani, na pale pale akaupakua kwenye kisanduku, naye Dani Lual akahakikisha kwamba anapokwenda juu akiwa amesimama mbele ya beki huyu, anahakikisha kwamba anaugusa kwa kichwa ule mpira, na basi inakuwa ni rahisi sana kupata goli. Amefanya kazi nzuri sana Jacob Faina, wamefanya kazi safi ya kuweza kukabiliana naye Lual muda huu wote, lakini alipopata nafasi kidogo tu,
Sofapaka bila Mathare United moja.
pata fursa kidogo, basi na kubadilisha maneno dakika 9 baada ya kipindi cha pili kuanza. Dani Lual, mchezaji huyu chipukizi, mchezaji wa kimataifa, timu ya taifa vijana wasiozidi umri wa miaka 23, nchi ya Sudan, ndugu zetu hapa ukanda huu wa Afrika Mashariki.
Kwa hivyo bila shaka hapa mkufunzi pale John Baraza, kwa sababu unajua yeye amepiga kichwa pale mbele ya Willis Obai, mbele yake pale amepiga kichwa kile, alikwenda pale na akapiga kichwa na gusa kamba zile, akiangalia, maana kisha akajaanza kujilaumu, sio atamlaumu nani, anakwenda sasa hivi tayari kule kile goalkeeper anakamata,
Naam. Naam, naam. Naam. Fanya piga goli safi sana, manake imekuwa ni vigumu Willis kuweza kuruka naye, manake yule mchezaji Dani alikuwa hajasimama pale pale, ila walipoanza ule mpira pembeni alikuja pole pole na ni kama kufanya kama kwamba ananyemelea tu, anaibia, na ulipokwenda angani basi akafika pale kwa haraka, inakuwa rahisi sana yeye kuweza kuelekeza kwenye lango. Kazi safi, tumemzungumzia tu uwezo wake wa kupenya katikati ya mabeki na tumeona goli lake, basi goli rahisi, hakuna mabavu, ni kutumia bongo tu.
piga firimbi pale na piga firimbi ile pale Lucas Odhiambo kwamba kuna makosa pale ambayo amechezewa Sivyo pale pale Asieche
Na Willis Heche,
anapigwa kiatu pale,
fursa nzuri hii ya Sofapaka kuweza kusawazisha, manake amecheza visivyo Roy Okal ni kiungo mkabaji na hataki machezo karibu na mabeki wake, manake nafasi anayoicheza inabidi aweze kuwakinga wale mabeki wanne wale nyuma yake ili wasipate tabu kukabiliana na mipira ya kupenyeza.
anacheza vinavyostahili.
Kwa hivyo mambo kama hayo ni ya kutarajiwa kutoka kwa nafasi kama ile.
Sasa tuangalie, je, ikabu ile itazalisha nini? Tuangalie itazalisha nini, lakini wakati wa kuweza kurudisha bao lile ambalo washafungwa wao dakika 56 sasa hivi, piga ikabu ile kwenye paisha ngoma ile toka nje inakuwa ni goal kick. Manake anakwenda, manake lengo lake, manake anashindwa huyu ilikuwa ni kufanyaje? Manake mpira wenyewe si wa kufungwa, kufunga ule.
Amekuwa na mchezo mzuri mchezaji Sebastian Kehai amekuwa na mchezo mzuri, lakini kabu yake hajaipiga, fursa ile hajaitumia vizuri, maanake umepaa sana, umeenda sana juu ya ule mkuta wa Mathare United, na basi akakosa kuweka mbinu au ufundi wa kutosha kuhakikisha kwamba unapokwenda juu ule mpira unarejea chini kwa wakati mzuri na kuelekea kwa lango la mpinzani. Lakini mchezaji kiungo mzuri sana huyu Sebastian Kehai, iwapo atapiga mechi nyingine 6-7 kwa timu ya Sofapaka na kuwe na ile match fitness nzuri, nafikiri kwamba Sofapaka itakuwa ni moto wa kuotea mbali.
Gusa kule. Manake unakuta mipira ambayo kila gusa gusa ni kwamba kila mmoja anajipanga vizuri. Mchezaji wa kiungo pale anapata shida sana, manake kila mahali unakuta kwamba wanakwenda mlangoni kule, lakini tayari kibendera manake kishanyanyuliwa kule kwamba ameshazidi pale, manake unakuta kwa chonjo kabisa kule kwa huyu Emmanuel Baraza, laini ya pili kule hana mchezo,
Utakosa mchezaji wa kuweza kuichanua mipira ya angani hapa Sofapaka, itabidi basi wapunguze sana mipira ya angani, manake Kefa Aswani alikuwa mzuri sana kubadilisha ngizi ile mipira. Iwapo itakuwa inakuja katikati, basi alikuwa na uwezo wa kwenda juu na kuweka upande wa kulia au kushoto, lakini baada ya yeye kuondoka na kumleta Kilume ambaye sio mrefu sana,
ana uwezo pembeni kulia pale anapiga pasi moja gitari kazidi, alikuwa ametoa gawanya mpira ule, lakini nao laini ya kwanza pale bibie Gladys Kamuren alinyanyua kibendera. Angalia vile mambo yanavyokwenda pale.
ilikuwa shambulizi la kushtukiza, kazi safi, lakini anatulia zaidi, tunachukua muda zaidi kidogo na sekunde moja James Kinyanjui kuhakikisha kwamba anaiweka pasi ile katika hatua zake huyu mfungaji wa goli Dani Lual. Lakini ilikuwa ni fursa nzuri ambayo Mathare United wanajulikana nayo kufanya mashambulizi ya kushtukiza. Ilikuwa ni fursa nzuri tu ya United kupata goli la pili.
Lual nafikiri maanake ule mwili wake maumbile yake yanamkubali, maanake ni mrefu na anautumia ule urefu.
Na ni mjanja sana mchezaji huyu, kisha ana talanta ya kucheza, yani kabarikiwa kikweli kweli, si kama kwamba anafanya kubahatisha ile movement yake au miguso yake, hapana. Ni mchezaji moja kwa moja, baada ya dakika 5 utajua wazi kwamba ni mchezaji ambaye kajaliwa na kapewa talanta, kile kipaji anacho kwa uhalisi.
Gusa miguso ile nyuma huku. Dakika ni dakika 59, mtazamaji, kumbuka ni katika pambano hili kati ya timu hizi mbili Sofapaka na Mathare. Kama unajua vile vile kwamba Mathare United tayari wamepata bao hilo moja kwa kupitia mchezaji wao hawa au huyu hasa ambaye ni kwamba ni Lual, funga bao safi kabisa. Maanake hii ni bao bila shaka bao lake la tatu ambalo walifunga vizuri kabisa, tena mbele tu ya beki kule mchezaji mlinzi kule Willis Obai. Kwa hivyo ni ameonyesha wazi kwamba huyu ni mchezaji ambaye bila shaka timu nyingi tu zimemwangalia, zinamuona sasa hivi anavyocheza. Kwa hivyo lazima ni mchezaji wa kuchungwa sana, na ameonyesha pale, maana kuta kipindi cha kwanza walimkaba sana wachezaji wa Sofapaka nyuma huko, na kuona huyu Sami pamoja na mwenzake hapo, wale walikuwa pamoja na Jacobs huyu Faina, lakini walimweza katika dakika hizo dakika 45, lakini bado tu wanaingia kwenye lango kule, lakini ngoma ile toa mpira ile nje kwa ni goal kick.
Fursa kwa Sofapaka, mpira mzuri sana kutoka kwa mchezaji Sebastian. Kwa mara nyingine anafanya kazi nzuri Elias Yeche kumpiga chenga beki wa kwanza, anaelekeza mkwaju ule, lakini kila kitu sawa, kimo kizuri, kasi nzuri, lakini kwa mara nyingine anakosa kulenga shabaha kama alivyofanya kipindi cha kwanza tu.
Anajituma, lazima ajitume sasa hivi kwa sababu ni lazima kuhakikisha.
Naam, ndiye mchezaji mmojawapo wachezaji ambao pia wamecheza kwa muda ligi kuu hapa nyumbani kwa timu hii ya Sofapaka. Kando na Kefa Aswani ambaye ameshaondoka na kuingia kupumzika, Elias Yeche basi pia naye amekuwa katika mashindano ya ligi kuu kwa muda hapa, na basi bila shaka wakati kama huu ambao timu ya Mathare United wanaongoza au inaongoza, basi ndiye mchezaji wa kutegemea kwa timu ya Sofapaka kuweza kuwarejesha kwenye mchezo.
Haya, mabadiliko tena upande wa timu ya vijana hawa wa Sofapaka ni kijana Collins hapo Wahungu, Collins Wahungu.
Naam, Collins Wahungu anaichukua nafasi yake Kayanja Brian. Anaichukua nafasi yake Kayanja Brian kwa ushambulizi upande wa kulia. Bila shaka watataka kasi, watataka nguvu kidogo pale pembeni, na basi ndilo jambo ambalo anakuja kulifanya Collins Wahungu, kuwapa Sofapaka fursa, na mara moja wanapata kona Sofapaka. Bidii nzuri sana kutoka kwa mchezaji Jidi Nanana pembeni kule, anapambana na mabeki wa Mathare United, Okala akiwa mojawapo, lakini kuja kwa mapema sana Wilson Linux Ogutu, kuchelewa kidogo Roy Okal, lakini Jenny Nana anahakikisha kwamba angalau Sofapaka wanapata kona. Raia wa Ghana huyu Nana, raia wa nchi ya Ghana.
Kona mtazamaji, hii tuangalie itazalisha nini. Kona hiyo inaelekezwa kwa timu hii ya Mathare, pigo kwenye mlango kule, lakini goalkeeper kazi yake maana kuja kwa kweli kijana anafanya kazi nzuri huyu Jaco ndani huyu Job Chibu Job Ochieng tangu kipindi cha kwanza yeye ndio kufanya kazi nzuri sana.
Kweli kabisa, amekuwa na mchezo mzuri kweli kweli. Naam,
Angalia
mpira umeletwa nyuma kwa nyuma kule ambako wachezaji wengi huwa hawajaweka makini, lakini goalkeeper positioning yake imekuwa nzuri sana, amesimama mahali pazuri sana, amehakikisha kwamba pana wachezaji warefu pale kwa mlango wa kwanza na upande wa nyuma, basi akahakikisha kwamba yupo yeye kwa kuweza kutumia miguu na mikono yake moja kwa wakati mmoja kuhakikisha kwamba anaiokoa timu ya Mathare United. Ama kwa kweli kumekuwa na wachezaji wazuri katika mchuano huu. Wachezaji ambao wapo uwanjani pale, Kevin Kimani, James Kinyanjui, Kilume, lakini goalkeeper Job Ochieng bila shaka kazi yake lazima itapigiwa upato.
wapo Kinyanjui amefanya kazi nzuri. Maanake ametulia, hababaiki yeye kwa kweli, unakuta ametulia sana. Maanake anajaribu pale umejaribu kuvamia maanake lango lile maanake ni kwamba, lakini yeye hana wasiwasi, ametulia kabisa na anaifanya ile kazi. Pembeni huku Kinyanjui pasi moja pia goalkeeper anakamata vizuri kabisa pale Richard Imo. Gusa miguso miguso tu vijana hawa Sofapaka, unakuta maanake amefanya mashambulizi mengi sasa hivi anakataa nyuma huku, maanake anajaribu pale na huyu Jednak na anajaribu kupangua, lakini pale kwa kujaribu kupenya pale, lakini akakuta kwamba unajua katika ule mfumo ule kuna watu ule mfumo na wengine wanatoka kule nyuma nne, wale wanne kule nyuma. Kinyanjui, kumbuka ile aliandaliwa mpira ule na mwenzake pale pale Kimani. Sasa Kimani alibaki nyuma kule, maana kuja kunyang'anywa ule mpira, kunyang'anywa mpira ule kijana yule, lakini tena kuta kwamba unatoka nje, unakuja kurushwa sasa hivi, maanake wana uchu sasa kurudisha, maanake unaona jaribu angalau dakika hizo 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 waweze angalau kurudisha lile bao na kutafuta la ushindi.
Naam, wana jukumu kubwa kucheza kwa dharura na pia kuhakikisha kwamba dharura hiyo Haielekezi wao kuweza kufanya makosa na kupigwa goli. Wana Sofapaka hawa wanaonesha ile hamu ya kuweza kuregesha goli, lakini pia vile vile wanaonesha tahadhari kubwa ya kuweka ule mpira na kuzuia na kuweka ule mpira angalau Mathare United wasiupate na kupata kuadhibu.
Kuzuia vile vile. Cross moja safi kwa lango kule, goalkeeper kamata vizuri kabisa. Angalia nguvu mpya.
Kazi safi wanafanya hapa. Mpira mzuri toka kwake Titus Achesa akijaribu kumtafuta nguvu mpya Collins Wanyama, lakini
Alikuwa ameshaingia maana goalkeeper kwa kweli.
goalkeeper tayari Job Ochieng alikuwa na matarajio mazuri ya ule mpira.
Sio kwamba tunamsifu tu, tunasema kwamba anafanya kazi nzuri.
La chanda chema
Mtafikiri bila shaka mtazamaji anayetizama bila shaka anamuona kijana huyu anafanya kazi nzuri. Job Ochieng maanake katika kipindi cha kwanza maanake mashambulizi yamefanywa sana na vijana hawa wa Sofapaka katika kipindi cha kwanza, lakini yeye alikuwa maanake alifanya kazi nzuri. Unakuta maanake walikuwa wanajituma sana wachezaji tangu kipindi cha kwanza pale Promise pale Shinonso pamoja na nani ametolewa vile Brian hapa Kayanja, lakini pia kipindi cha kwanza pia alijituma sana pamoja na vile mwenzake pale Kefas One ambaye pia ametolewa katika kipindi cha pili, lakini wachezaji wale pia wamejituma sana katika kipindi cha kwanza, na kwa kweli goalkeeper alifanya kazi nzuri sana Job Ochieng na kuweza kufanya mpaka kipindi cha kwanza kumalizika kwa kukamilika kwa dakika 47 pamoja na zile mbili za ziada, wakawa bado hawajafungwa. Eba angalia maanake
na papa hapa kona ambayo ilianzishwa kwa mapema sana, Kevin Kimani akiwa na mwenzake James Kinyanjui, na pale pale alipoupata Kevin Kimani amehakikisha kwamba anauelekeza na kuulenga kwa kichwa chake papa hapa ndani, anakwenda juu na kugusa tu ule mpira basi na ambao unamkanganya sana goalkeeper Imo Richard ambaye hajakuwa na kazi nyingi langoni pale ukimlinganisha na mwenzake upande wa Mathare United Job Ochieng, lakini bila shaka basi umekuwa ni mpira ambao umempa mambo ya kuwa na kufikiria na kuwa na dhana kuhusu, manake haujakuwa mpira mgumu sana, lakini pia haukuwa rahisi sana kuweza kuupangua.
ndio Kimani kwa kweli mtazamaji naye vile vile anajituma sana. Mabadiliko mengine tena katika upande wa timu ya Mathare, bila shaka atakuja kijana hapa Tyson Otieno. Tyson Otieno sasa
Na Tyson Otieno
unamuona
mchezaji atokea upande wa mitaa ya Huruma, huyu zamani akicheza kwa timu ya ASEC. Amecheza na kushiriki katika yale mashindano ya vijana chipukizi mitaani, yale mashindano ya Kothbiro, Kiko na nini na nini, ni mashindano ambayo hutoa vijana kama hawa. Anaingia
mahali pa Otieno huyo Daniel.
nafasi yake Daniel Otieno, mfungaji wa magoli 5 kwa ujumla kwa timu ya Mathare United msimu huu. Hajakuwa na kipindi kibaya katika mchuano huu, lakini ule uwepo wake haujaweza kusikika kwa sana, haswa kipindi cha pili. Amekuwa na kipindi cha pili kitulivu sana. Bas,
Na kitu cha kushangaza hapa pia ni kwamba yeye leo maana alikuwa amechukua nafasi ya Tyson.
naam, kweli kabisa.
Leo alikuwa amechukua nafasi ya Tyson, sasa yeye amechukua tena mechi, amerudia, amechukua tena maana Tyson alikuwa benchi pale leo.
Naam, nafasi moja na wachezaji wawili wote wazuri.
Maana yeye Tyson yeye mechi waliomaliza ni kwamba yeye alikuwa alicheza, alianza mchezaji wa kwanza, na leo hakuanza Tyson, ndio nakuta kwamba yeye alikuwa kwa benchi Tyson.
Kila mmoja anaweza kaanza mechi.
Sasa leo yeye ndiye ameingia pale Daniel Otieno, sasa ametolewa sana Tyson. Kwa hivyo ndio vizuri kabisa kwamba benchi zile zina wachezaji ambao pia yote anaweza kuja pale na akafanya kitu kizuri.
Naam, na ana kasi kweli kweli mchezaji huyu Tyson ambaye ameingia pembeni upande wa kushoto ana kasi kweli kweli. Nafikiri kwamba bila shaka Mathare United wanataka kukinoa kile kikosi chake haswa kwenye ushambuliaji. Angalau ikiwa watapata goli la pili watakuwa wanatulia kwa utulivu ikiwa ni wazi kwamba wameiweka mechi hiyo mbali sana na timu ya Sofapaka.
Haya basi, kwa kweli pale unakuta uzuri ni kwamba umejipanga vizuri sana nyuma kule vijana maana katika ngome zote za timu zote mbili hizi ni kwamba wamejipanga vizuri na kila mmoja anahakikisha tu kwamba yeye aweze kupata ushindi ama kama kwa upande wa vijana hao Sofapaka waweze kurudisha bao lile na vile kutafuta bao la pili.
Na pia ukiangalia pia upande wa Mathare nao ni kwamba nao wanajituma sana sana kuhakikisha kwamba wameongeza bao la pili ili kupata nafasi nzuri kuweza kupata ule ushindi. Kwa hivyo maana nafikiri na ikiwa basi tabakia hili hili moja, basi itakuwa ni kurudisha, maana yake vile vile kwamba ni muhimu tatu.
Muhimu ni alama tatu kwa timu ya Mathare United. Ikiwa utakuwa ni kocha Salim Ali na basi mechi hii iishe ilivyosimama sasa hivi, basi utakuwa unasema alhamdulillah bana, na alama tatu kipindi cha kwanza na nakupiga na sasa nimekuvuka, manake Sofapaka na Mathare United tofauti ni alama moja tu.
Ulinipiga mara kwanza, mimi na mimi nakupiga kidogo tu, maana ni moja
Ushaona nafasi ni moja, Sofapaka 10, United 9, na katika no, Sofapaka nafasi ya 9, Mathare United nafasi ya 10.
kwa 10. Kwa hivyo atakayeshinda
Na katika zile alama Sofapaka wana alama 26, Mathare United 25.
20 moja tu tofauti
Kwa hivyo ulinipiga kipindi cha kwanza, mkondo wa kwanza, mkondo wa pili nakupiga.
goli moja tena, akavunja ile rekodi ya.
Sawa. Na sasa katika nafasi ya 9 nimekuvuka sasa.
Na unajua hataweza kwenda juu zaidi isipokuwa atamtoa yeye hapo pale, baki pale pale.
Pale pale tu yule yule aliyempiga kipindi mkondo wa kwanza.
Kwa hiyo ni mechi ambayo inavutia sana na mambo yake pia ukiangalia si mabaya sana kwa timu zote mbili, wanajitahidi sana, lakini nafasi ni kwamba upate nafasi utumie ama upoteze. Kwa hivyo unakuta kwamba ni mechi ambayo kwa kweli bila shaka wale wanaotazama sasa hivi na labda kuna wengine maanake labda ni kuna kusikiliza na kutizama, maanake vitu hivi unakuta kuna wengine ambao wanasikiliza na kuna wengine ambao wanaiona mwenyewe tizama pale na wengine huamua sasa wengine kwamba mimi nasema runinga yangu, lakini nataka sauti tu niwasikilize watangazaji wanafanya nini.
Naam. Naam.
Wanakwenda tena mlangoni vijana hawa Mathare kwa mara nyingine tena kutafuta bao labda la pili pale, mageji pale kwenye sanduku lile, lakini anaambiwa unakwenda wapi wewe? Ngoma ile jipanga vizuri pale wachezaji huku nyuma. Sofapaka kuta kwamba huwa anajituma sana, maana kuna hivi wamemleta mchezaji nguvu mpya. Hebu angalia ilikuwaje huko
Naam, anakwenda juu Ray Okal, lakini nguvu mpya yule Collins Wahungu anainama, na ni jambo ambalo haliruhusiwi. Kama kwamba basi unapoinama katika hali kama ile itakuwa unachangia ikabu. Mabadiliko yanafanywa. Mchezaji sajili msimu au kipindi cha pili, mkondo wa pili, timu ya Sofapaka Promise Chinoso anapumzika, nafasi yake inachukuliwa na mchezaji wa zamani hapa timu ya Sofapaka Thomas Wanyama.
chini mso.
Bila shaka ni badiliko la kiufundi ambalo linahitaji, linakuashiria tu Sofapaka wanahitaji nguvu madhubuti pale mbele kwenye ushambuliaji. Kwa hivyo wamemleta kijana Thomas Wanyama, wamemleta mchezaji wa Hungu angalau kuongeza nguvu pale mbele, na pia bila shaka kumleta kiungo mchezeshaji huyu, na wakati mwingine akitumika kama mkabaji Kilume, angalau kuhakikisha kwamba wanaweka shinikizo wale mabeki wa timu ya Mathare United, na vile vile pia mashambulizi yao yana makali fulani.
Na ukiangalia pia sio kwamba kwa mfano kama yule Thomas Wanyama, unajua ni kijana pia na ujuzi wa kutosha, na maana akichezea timu ya Gor Mahia bila shaka, na nafikiri Gor Mahia imekuwa kitambo kidogo mwaka 2015 nafikiri walipokwenda kutolewa kwenye fainali ya CECAFA ile na Azam kwenye fainali, kijana huyu alikuwepo, alikuwa ukiwa na mkufunzi yule na tano wa Gor Mahia.
Naam. Naam.
Kwa hivyo alikuwa yeye katika safu ya ushambuliaji akiwa na kina Kagere wakati huu mwaka 2015.
Ana uzoefu basi, amekuwepo kwa muda, analeta, wanasema analeta tajriba kwa mchezo wa leo.
Ana uzoefu tosha.
Na basi Sofapaka watakuwa wanamtegemea sana kwa dakika ambazo zimesalia 16, iwapo basi atakuwa analeta ule uzoefu wa wakufunzi tofauti, wakufunzi mbalimbali, ule ujuzi ambao ameutoa katika timu kubwa kama Gor Mahia. Basi ni baadhi ya wachezaji ambao watakuwa wanategemewa kwamba yale uliojifunza kule ulikokuwa siku ya leo wakati kama huu yalete uwanjani tuweze kupata matokeo.
Wanakwenda mlangoni Mathare, kulikuwa na pia pasi lakini ilichelewa kidogo pale huyu Kimani, maana unakuta ni Kimani ama Kinyanjui, maana ni watu wawili tu, maana kila mmoja ukimkosa mpira ule katika shambulizi la aina yote, angalia mambo yalivyokwenda hapa.
Swale Chacha anasema ataupata mpira na pia ule mguu wa mchezaji.
Mpira ambao unasitisha kidogo mashambulizi ya timu ya Sofapaka, jambo la muhimu sana, lakini muhimu zaidi ni uwezo wa kuzuia ikabu na mipira ya angani kama hii inayoelekezwa kwenye lango la Mathare United.
Kuma mpira mbele kule, toa mpira nyuma huku, miguso mingi sana kwa pande zote mbili. Maanake ni bao moja, ujue maanake wengi hujua kwamba hili halitoshi. Anakwenda tena mlangoni pale, vijana hawa Sofapaka mlangoni pale, lakini tena anakuja tena pale nyuma huku, kama nilivyosema, anapanda kishuka Kinyanjui kwa kila mahali, anasukumana kila mpira pale, kwa anatafuta, anakuta nyuma huku,
Na Mathare United lazima waoneshe ujasiri wa kutosha na ule uwezo na uzoefu mkubwa katika mchuano huu, manake ni fursa hii ya kuweza kuwavuka Sofapaka katika nafasi ya 9, na pia ni fursa ya kujipa motisha zaidi, manake kabla ya hapa, na tizama tu takwimu, Sofapaka wamewazidi United kwa umiliki wa mpira. Lakini basi United wanaingia katika mchuano huu baada ya kwenda sare na timu ya Zoo Kericho ambayo haijakuwa na msimu mzuri sana.
wanakwenda mlangoni sasa hivi Sofapaka, box moja safi kwenye mlango kule, lakini tena mpira ule bado tu, maanake ulipita mlangoni pale, lakini ulikosa mtu wa kuunganisha pale, unatoka upande wa magharibi mwa kiwanja.
Fursa hii ya Mathare United kuzidi angalau kuonesha wana uwezo wa kushikilia uongozi, na ndio ishara ya timu nzuri na timu ambayo imekomaa. Mapema tu shambulizi la timu ya Sofapaka, anafanya kazi nzuri sana Linux Ogutu kuweza kuchana ule mpira, manake ulikuwa umewahi mabeki wote na pia kipa mlinda lango alikuwa ameshawahiwa na ule mpira.
Tena nyuma huku, jaribu kumtafuta goalkeeper kule, jaribu kule hatari kule kwa mlango ule, lakini goalkeeper anarudi tena kamata mpira ule. Kwa shambulizi moja
Makosa hajayafanya mengi, lakini hili ni kosa alilolifanya kipa, manake ametoka na akaukosa ule mpira, ametoka kuchelewa na akampata Wahungu, nguvu mpya timu ya Sofapaka pembeni kule, na ametoka kuchelewa na pale pale tayari alikuwa ashauwahi kwa kichwa.
nguvu mpya pale,
Ana bahati sana, makosa hajayafanya mengi, lakini hili lilikuwa ni kosa la kuwagharimu wana Mathare United.
manake
Maanake wana dakika 12 peke yake. Na iwapo basi, na jambo ambalo tumelizungumzia, Mathare United iwapo watapigwa goli ni kwa makosa ambayo wanayafanya wao wenyewe, ila sio makosa ya kulazimishwa.
wao wenyewe, lakini kama kwa mfano imetoka kwenda kumsukuma yule mchezaji pale wazi wazi, nene sanduku
Ushaona? Na tayari alikuwa shachelewa kutoka kwenye ule kwenye lango.
kwa hivyo refarii angefanya anachotaka tu.
Naam.
Haya, kama angeweza akiamua angesema hamna makosa, maana hakuna, maana amekwenda kumsukuma yule, amemtoka kumtoa kumsukuma tu, nimekosa mpira lakini sitokukosa wewe.
Na angeita penalti, hapangekuwa na yeyote ambaye angelalamika.
Sasa pale kwa kweli wanafanya makosa ambayo kwa kweli si lazima kule wao wenyewe kujitakia.
Wao wenyewe uzembe tu na kupoteza umakini. Na hapo hapo basi Shakobaina. Mathare United awali tu wanapiga chenga pakacha kidogo upande wa kulia, Kinyanjui James, na akawahi yule mpira pembeni. Alipotizama juu akajaribu kupakua kwenye kisanduku, na pale pale tunatizama aliunyosha mkono wa kushoto mpira ulipokuwa ukisafiri, lakini unapomfikia alihakikisha kwamba tayari na mapema ameshauregesha chini, na basi nafikiri kwamba ni uamuzi mzuri kutoka kwa mwamuzi. Basi anatoka Lual Dani, mfungaji wa goli la leo, nafasi yake inachukuliwa na John Mwangi, chipukizi mwingine mwenye kasi na bidii kweli kweli. Mwangi anaingia nafasi yake Dani Lual, mfungaji wa goli la leo kwa Mathare United, akiwa ni mchezaji timu ya taifa vijana wasiozidi umri wa miaka 23 nchi ya Sudan. Fanya kazi nzuri sana, bila shaka amejitangaza katika ligi kuu hapa nyumbani baada ya mechi tatu kwamba ni mchezaji
Unafikiri ni kwa nini amemtoa mchezaji ambaye amefunga bao lile?
amefanya kazi nyingi. Nikitizama kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, Nikipata tu ile taswira nikivuta nyuma kidogo, nafikiri kwamba si kwamba amecheza mchezo mbaya ama hajakuwa na mchango, lakini nafikiri kwamba ametumia nguvu nyingi sana, na kwa sasa United kushikilia awali tu nguvu mpya huyu Mathare United, John Mwangi akichezewa visivyo na Faina Jacobs. Nilivyokuwa nikisema, nahisi tu kwamba amejituma sana, ametumia nguvu nyingi, na kwa sasa Mathare United wanahitaji mchezaji ambaye atawasaidia sana kuzuia, kando na kushambulia, lakini atawasaidia sana kwa kuzuia.
Nafikiri hilo ndio sababu nzuri, maanake sababu uliotoa sasa hivi ndio nzuri.
Naam.
Hatari kule kwenye sanduku kule, lakini kutoka nje kwenye sanduku lile, maanake nafasi unakuta ni nafasi ya wazi kabisa kwenye sanduku lile, maanake unakuta vijana hawa wana uchu wa kupiga magoli hapa Mathare, maanake nguvu mpya Mwangi, maanake ameingia sasa hivi kuchukua mahali pa Lual, lakini unamuona anaonyesha kwamba mimi nilikuwa nastahili.
Naam.
Nafikiri pia ana sababu, unamwona piga chini pale ardhi kwamba mimi ninakosaje nafasi kama hii, maanake Lual ametolewa kafunga, na mimi nilikuwa nataka lazima kwa kisha nimuonyeshe
Mwenzake amefanya kazi nzuri Tyson. Naam. Tayari mguso wake wa kwanza kitu ndani.
aguse kamba zile. Kwa hivyo nafikiri jambo zuri.
Na ni jambo zuri kuwa na ushindani kwa baadhi ya kati ya wachezaji.
Unamwona alivyokasirika, maana alikasirika sana kwamba amekosa nafasi, na kwa hivyo anakuta mkufunzi amemtoa Lual ambaye amefunga na kwenda mimi, alafu unapoteza nafasi kama hiyo.
Naam.
Ndio maana amepiga chini pale kwamba yangefunga maanake ile, lakini na hajui kwamba yeye kweli yeye
Naam. Kweli. Maanake mchezo wa soka ndio unawaleta watu karibu, lakini pia una ushindani ambao wakati mwingine unasema kwamba lazima nifunge goli ndipo mwenzangu asicheze.
asicheze.
Kwamba kando na kuwa sisi ni marafiki na tunacheza timu moja, lakini tunapigania nafasi moja, itabidi moja awe chini moja juu.
Kwa kweli hapa mimi mkufunzi huyu Salum Ali inaonekana anajua anachokifanya. Maanake kama kwanza vile vile alivyotuonyesha huyu alivyotuonyesha pale, kwa mfano wachezaji yule Tyson wale, huyu na kijana huyu Daniel Otieno alipochukua nafasi pa Tyson, ambaye Tyson kwa ameanza katika mechi ya kwanza iliyopita ile.
Naam.
Sasa leo akaja akachukua mahali, akachukua ya Daniel akachukua mahali pa Tyson, na leo alipoharibu pale basi akarudishiwa mwenyewe nambari yake ile Tyson. Kwa hiyo ndio ukweli ni nafikiri kwamba anajua anafanya nini. Kwa hivyo ni kama hawa wachezaji hawa, amemtoa Luale ambaye amefunga yeye, na yeye sasa hivi akamleta kijana huyu John Mwangi, na Mwangi ukweli ameonyesha kwamba mchezaji hatari na ana uchu sana sana pale mlangoni. Kwa hivyo lazima muangalie kwa dakika zimebakia kama dakika 8 hizi, lazima mchunge sana. Gusa kwenye nyuma kule kwenye goalkeeper na nyuma huko, na wanajaribu kumlinda goalkeeper wao sana Job Ochieng, kwa sababu ikiwa watajiacha pale na labda kurudishwa bao hilo, itakuwa bila shaka watakuwa wamemvunja moyo sana goalkeeper huyu Job Ochieng ambaye anafanya kazi nzuri.
Kweli kabisa, amekuwa na mchezo mzuri kweli kweli. Na basi Sofapaka anajishindia mpira wa kurushwa, amechezewa visivyo, chezewa visivyo hapa Jedinak, chezewa visivyo, lakini basi ni mpira ya aina hii ambayo itakuwa inatarajiwa kumregesha Sofapaka katika mchuano. Mipira ya aina hii Mathare United wana uwezo wa kukabiliana nayo, basi ndilo swali, manake wana kipa mzuri, wana mabeki wazuri, lakini mabeki wale hawajaonesha ubora wao angani. Goalkeeper ameonesha kabisa.
Tena ana staili zake, anakamata mpira na kuja anatulia pale golini pale, ni eneo lake lile la kujivuna hapa, eneo la kujivunia nyuma kule, piga pale mbele pembeni kule, lakini goalkeeper Job Ochieng hana wasiwasi.
Na Mathare United lazima utafurahia wanavyocheza kwamba japo hatari wanazokuja nazo Sofapaka, lakini wanapoupata mpira goalkeeper au wale mabeki wanaianza mipira yao au mashambulizi kutoka nyuma. Hawana pupa ya kuipeleka mipira mbele, maanake wanajua wazi kule kupiga mpira mbele ni kupatia mpinzani ule umiliki.
Dakika 84 mtazamaji, angalia shambulizi hasa ilivyokwenda hili, unakuta
Hapa mpira angani wanakwenda juu mbele ya beki. Na ndipo jambo tumesema kwamba hawajaonesha ubora wao angani wale mabeki.
kona. Mtazamaji, tuangalie itazalisha nini. Pigwa kona mlangoni hapa, lakini anayokosa kwa kichwa ule, unarudishwa mlangoni kule. Goalkeeper anajaribu kupima ni kupiga hesabu zake zile, hatari kule kwa mlango ule wa vijana hawa wa Mathare. Wanaanza nyuma tena Sofapaka, piga kwa kichwa.
Kule hatari kwenye mlango ule, walikwenda pale Mathare kwenye mlango ule, lakini goalkeeper lengo lake kwa kweli lilikuwa shamuona goalkeeper hayupo. Nafikiri kijana huyu ana ucho sana Mwangi, lakini unakuta tayari lengo lake hapo, angalia, alikuwa shamuona goalkeeper shatoka pale,
Naam, wanaona vizuri sana wachezaji Mathare United. Naam, tayari amemwahi kwa kasi, akatizama juu akamwona akitoka kipa, lakini ufundi wake umekataa kukubali.
na upande huu mwingine kule hapa, mtazamaji, bila shaka mambo yanakuwa ndio kama, hebu angalia mambo yanakwenda hapa.
Na mpira mrefu kaa nyuma mabeki wale ambao hawajakuwa na mchezo mbaya kipindi kizima, lakini makosa madogo ya kukosa kutarajia mpira vizuri, manake ameuacha ukadunda, naye mshambuliaji wa nyama akamlalia kidogo tu na basi kumtoa kwa ule mpira. Beki timu ya Mathare United akauandaa Elias Yeche huyu ambaye anazalisha goli, akamwandalia pasi nzuri sana Collins Wahungu ambaye amekuwa na wakati rahisi sana kutambaa tu na ule mpira kwenye lango. Bila shaka Elias Yeche anaonesha uzoefu wake, tumia ujanja kidogo tu kutumia nguvu.
Hapa mtazamaji, basi ni kwamba Sofapaka 1 Mathare United 1. Hapo kwa kweli shughuli mambo yanakuwa ni mazuri kabisa.
Vile nakwambia ndugu yangu, Elias Yeche anamlalia kidogo tu beki wa timu ya Mathare United, kidogo anamlalia tu mchezaji Swale Chacha ambaye aliingia nafasi yake Junior Harun baada ya jeraha la mapema kwenye kipindi cha kwanza.
Ujuzi ule maana pia nao
Analalia kidogo tu na pale pale basi anapata fursa.
unarudisha bao lile.
Naam.
Limeona pale vutwa kidogo pale mwenyekiti pale Kalekwa pale alivutwa kidogo, bila shaka alikuwa ameguswa naye vile vile.
Naam. Na tayari leo anamshangilia na kumpa hongera kwa kazi nzuri ambayo amewafanyia mchezaji. Na nafikiri shukrani nzuri hata zaidi ilikuwa ni kusawazisha lile goli na kurejea kwenye mchuano na kujipa fursa ya kupata ushindi.
Na kulisha na mtu
Manake ndugu yangu, tumekuwa nawe hapa tukisema kwamba hata dakika moja ni muda mrefu sana katika mchuano wa kandanda. Tumekuwa nawe hapa goli likifungwa dakika 93.
sana sana sana. Kwa hiyo kitu ni kwamba bila shaka amesikia vizuri, na ikiwa hasa wao nao pia kuzidi kumpongeza, nafikiri pongezi zao pia hasa labda wangeshinda mshindi mechi ya leo.
Naam. Naam.
Ikiwa atashinda mechi hii, basi kwa kweli bila shaka Kalekwa kuna mengi atawafanyia vijana hawa, kwa sababu kitu cha kwanza wameonyesha maanake zile shukrani zao kwa mashabiki wote kwamba wao wanamshukuru sana.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo kushinda hasa ndio bila shaka tafurahi sana. Mchezaji anageagea chini kwa kweli, nakuta hapa tuangalie bila shaka referee akifanya machezo, maanake naona pale sana cha chanzo nafikiri kina Jacobs namkuta pale anavutana sana Faina. Tuangalie hapa, kuna watu watakula kadi zao zile, maanake tuangalie kwanza, maanake unakuta referee kwa kweli ana kazi kubwa kwa kweli, maanake saa ingine ujaribu kuzungumza nao kwa maneno, lakini nafikiri kwanza lazima atulize, na huwa tayari wanapata usaidizi kutoka kwa laini zile kwamba nani kafanyaje pale unakuta. Kwa hivyo bila shaka hapa ni kwamba tuangalie baada ya tiba au kujua hasa kwamba mchezaji kama ataendelea, maanake unakuta pia alijaribu kusukumwa sukumwa pia pale mchezaji Kevin Kimani yule. Kwa hivyo kuna wachezaji ambao pia vile vile waliohusika pale ndani, lakini referee hivi bila shaka kwa usaidizi wa kwenye line au kwenye line zile ambao wanamsaidia pale wenzake pale Bi Gladys Kamuren katika line ya kwanza na katika line ya pili pale Emmanuel Baraza, ili kujua kwamba kwani ni kitu gani imekuwaje, maanake wao huwa washajua na pia kuonyesha kwamba hapa ni kadi za zitolewe au maanake mareferee huwa washapata tayari kuelezwa, maanake unajua walipishana, walizungumza zungumza kidogo, wana ishara zao za kuzungumza. Kwa hivyo kuna mtu anakula kadi ya njano pale, chakula kadi ya njano hapa
Naam. Amekuwa ni Kalume Mohamed, Kilume Mohamed na Kevin Kimani, Mathare United.
ambaye ameingia. Nimesema kwamba Kimani pia alikuwa alihusika pale ndani, kwa hivyo bila shaka wamejua kwamba
Na ni kama za shishwa nyingi hapa, manake tayari wameshaitwa pale karibu beki wa timu ya Sofapaka pia vile vile Willy Sobai.
ambapo ndio waanzilishi wa angalia vile
Naam, hapa basi Kimani Wakizozana kidogo hapa. Akizozana kidogo hapa na Titus Achesa, kisha Kilume akaja. Ilikuwa ni purukushani tu hapa, wachezaji wengi kila mmoja akichovya, na basi Titus Achesa akamvyoga Kimani kutoka mbali, kutoka nyuma. Kimani alikuwa kidogo, wanasema mitaani amezubaa.
Kidogo tu.
Alikuwa amezubaa na akasahau kwamba palikuwa na jamaa ambaye walikuwa vurugana awali. Lakini mambo ya wachezaji, mambo ya kawaida, wakati mwingi yale mambo huishia pale pale uwanjani.
Wakichoka pale imekwisha basi bana.
Baada ya mechi ni kwa mkuana mitaani, tutakutana, tutaenda rusha roho pamoja maskani.
Wamoja wale, wamoja wale.
Naam.
Kwa hivyo kwa kweli mchezo huu ni pale pale uwanjani tu. Gaga tena pale bila shaka ni Kimani yule tena kapchapwa. Yule tena mpira ule mbele kwa mlango. Gusa nyuma kule. Jaribu tena pembeni kule, lakini gusa kule kuhakikisha kwamba kwenye mlango ule. Dakika ni zimeongezwa mbili sasa hivi na moja tayari shakatika. Kuona dakika hizi ndio mtazamaji, kwa ni moja kwa moja hapa, nguvu sawa, lakini tuone hizi dakika nuksi ambazo zimebakia sasa hivi, maana zile za ziada huwa zile mimi huziita nuksi.
Naam. Kweli kabisa.
Hasa mambo yakiwa ni kama kwa mfano sasa hivi ni moja kwa moja na mpira
Wakati kama huu shamra shamra kidogo, wachezaji ile shinikizo, ule wasiwasi wa kupoteza au kushinda umeshaingia, rahisi sana goli kupatikana.
hata bao inapatikana kwamba bila kujua, alafu ndio unajuta, kwani majuto ni mjukuu huja baadaye, ushaumia, alafu sema kama ningefanya hivi.
Siku ya baadaye.
Piga mpira ule mbele huku, dakika za mwisho mwisho hapa anamaliza, tuangalie utamaliza namna gani, utamaliza namna gani hapa, anakwenda kwenye sanduku lile, lakini tena mpira ule wanakataa, wanasema tuweze kubali dakika za mwisho mwisho hizi, lakini wajue kwamba hizo ndio dakika mbaya mno, dakika noksi. Jaribu anza nyuma kule, ni goalkeeper Job Cheng shasha nyuma kule, tena ngoma yule mbele huku, lakini doka kwa kichwa wanakwenda pale sasa hivi dakika za mwisho mwisho pale, kijana Kinyanjui piga chenga moja sasa kwa sanduku, pasi ile nyuma huku, lakini kwa fupi jaribu kuandaa kutoa pasi moja nzuri, lakini tena kwa kweli kwa fupi aliyekuuminya mpira kumtafuta pale Kinyanjui nyuma kule, tena anajaribu kwenye sanduku tena, wanavamia lango la Sofapaka dakika za mwisho mwisho kabisa hivi hapa, lakini nyuma referee, mtazamaji, kama unavyotizama hapa, huyu Lucas Odhiambo ambaye alikuwa anasaidiwa katika laini ya kwanza na Gladys Kimuren, laini ya pili Emmanuel Baraza. Ni kwamba hebu angalia basi kwa kweli bao lilizofungwa, bao kwa kweli kwamba wajaribu kwenda kwa kweli walizubaa, naweza nikasema, maana mwenzangu alitumia neno walizubaa, ni kwamba wao walisinzia kidogo tu kwa kweli, ukakuta kwamba tayari mambo ni mengine, maanake walijaribu kwenda mzima mzima pale kujaribu kuhakikisha pale kwamba huyu nana na kuhakikisha kwamba bao hili maanake wanafungwa, maanake ulikuwa uko ndani mlango ule, na kuhakikisha kwamba wanafunga bao lile na kuweza kuyafanya mambo kwa moja kwa moja. Na kwa kweli ilikuwa ni mechi ambayo kwa kweli kuvutia sana kutoka hapa Kenyatta Stadium hapa Machakos. Kwa hivyo ni kwamba Sofapaka 1 Mathare United 1. Hapo kama unavyokuta, bila shaka watu shukuru na kumwomba Mwenyezi Mungu kwamba kwa tumecheza vizuri. Bila shaka wanashukuru hapa vijana hawa kwa pamoja wote kwamba tumecheza vizuri, sare ile, na vile ukiangalia hasa ni kwamba asilimia ya mchezo wenyewe hapa ni kwamba vijana wa Sofapaka wamemaliza pale na alama na asilimia 52 kwa 48 za upande wa Mathare. Mipira iliyopiga waweza kupiga mara 13 upande wa Sofapaka, vijana wa Mathare mara 12, na mipira ambayo imeweza kupigwa golini hasa ni kwamba Sofapaka wamepiga 7 na wale vijana wa Mathare wakapiga mara 6.
Kona zilikuwa ni 5 upande wa Sofapaka, kwa upande wa timu ilikuwa ni 6. Kwa hivyo tunakwenda huko chini kwa Jacob Ghost Mulee kusikiliza mambo yake alionayo kule chini.
Well, thank you, Bernard. It's ended 1-1. Sofapaka 1 and Mathare United 1. Now I'm joined by John Baraza. John Baraza, you just come from a goal behind and it looked like you are going to get another 3 points this afternoon. What's your take on this game?
Well, even though the game was tough, but I thought we played well, especially in the first half. We should have won this game because we had a lot of possession, a lot of chance in the first half. But unfortunately, my boys didn't use the chance. And you could see now that one gave Mathare the confidence to come back into the game very strong, and they got the goal, giving us a very hard time again to fight and get the equalizer.
What next for your next game?
Well, the work still continues. We go back, plan again, build again, and see what comes out of the next game. We have no option but to get the 3 points next game. Yeah.
Okay, all the best, Baraza, and wish you luck in future games.
Thank you, Coach.
Well, John Baraza, 4 times top scorer in the Kenya Premier League. Now the man at the helm of the Sofapaka side. And now I'm joined here by also the other coach, Ali Salim, the Mathare United coach. Salim, you took an early lead in this game and looked like you are destined for 3 points. I mean, what could have happened?
I think lack of concentration, especially the last few minutes. I can say that. But for the players, I think they played very well. It was a makeshift defense, getting an injury early. And of course, the left back, David, even had a knock. But I believe it's only a mistake that cost us the maximum points.
Well, Lual looked very, very promising. Tell me more about this player. I mean, we've not seen him in Mathare United. Chris went to Tusker. Now Lual comes in, he scores a goal today, and he looked very promising. Where did you get him from?
I think he's a young, promising player. He's 17 years old. He has played 3 matches now. All the 3 matches, he has 2 goals and 1 assist. I believe with the kind of structure of Mathare United that we have, is a player that will develop. And of course, Kenya will notice that we have a very good striker. He's a Southern Sudanese, but for the duel, of course, he can play for Kenyan. But I believe if we keep him the same structure in our team, we'll see.
That is good news and bad news, because the good news that he's a great player. The sad news you're saying is South Sudanese. I don't think he's going to affiliate to Harambee Stars.
No problem. So long as he's my player, I said he'll be a top striker here in Kenya, not within for the national team, but for the league itself, teams will feel him that he's a top striker.
Thank you, Salim, and all the luck in the future games.
Okay, thank you very much.
Well, coming up next is the big one, the defending champions. They keep on winning year after year. Gor Mahia, they don't play enough games. They are number 2, 3. They play one game less, 2 games. They're on top of the league. Now they entertain Nzoia. That is your next game that is coming up, so don't go away.
If you think this is just a game, you're wrong. Prestige, the greatest show on earth, La Liga transcends society. La Liga is equality, innovation, responsibility. La Liga is the future. La Liga is so much more. It's a different way of seeing the world.
Well, the second game here, Gor Mahia entertaining Nzoia Sugar at the Kenyatta Stadium in Machakos is a mouth-watering encounter. On the fixture, it looks like a very easy fixture for Gor Mahia because they've been on a cruise. 5 last game, they've lost only 1, and they have played less games. They're on top of the table. So the story is Gor Mahia is the league theirs for the taking, because at the moment they're on top there, less games played. They play today, they may catch up, but also they open the gap only if they win this game, because the other teams that are following Gor Mahia, we have Kakamega Homeboyz, Tusker, KCB is in the mix. They have a possibility A very slight possibility of winning this league if Gor Mahia falters. The story is not about who is going to win the league. Is can Gor Mahia falter and give opportunity to either Tusker, KCB, and also Kakamega Homeboys. That is the story this afternoon. But I am just about to be joined by the Nzoia coach to be able to tell me what he brings on the table, because the last time he was in Machakos, I don't think he got all the 3 points. So, coach, another trip that you are making to Machakos, you're facing the champions. Gor Mahia is on fire. What do we expect from Nzoia?
First of all, we expect a different team from the team last participated in our last match here against Sofapaka. We lost, but it was the first time of my team to have 18 players. Now we are more prepared than the last game. I believe we can get at least a point or three. In football, sometimes you cannot say that if you're a champion, I must win this game. It depends with how my players will handle the pressure. One, the percentage they will give on the pitch, it will help us a lot.
Now, Gor Mahia, they are known. They have won a lot of games, home and away. They are defending champions. Now, only 2 teams have beaten Gor Mahia. Do you think you could be the third one?
Yes, we can be the third one.
Do you think it is today?
Yeah, it's today.
Coach, that's a lot of guts. Which players are you relying to score for you goals?
Me, my midfielders. The way we are playing, for me to score, the midfielders have a high chance to score than a striker.
Name me 2 players that you've named in the squad that you think are going to make history for Nzoia by beating Gor Mahia.
Felician, first time playing on this pitch. Masha, first time playing on this pitch. And Mwangi, all of them, first time playing on this pitch.
Coach, are you being emotional? Is it that you want to beat Gor Mahia, but are you tactically prepared to take the 3 points?
Yeah, I can say I'm tactically prepared. Why? Because the first leg, the way they played, they dominated the game. So I think they will come with the same style of play. And that's where we have worked on. Secondly, if I heard their coach commenting about the game against Sofapaka and Western Stima, he did not comment against Nzoia. So on his side, he thinks this is a walkover. But they have to fight for the point. And we also have given their fight in this game.
Coach, is just going to be 90 minutes after I will be able to interview you and ask you. You said you are going to win the 3 points. Thank you very much. And let's meet after 90 minutes.
Okay, thank you very much.
Well, that is the Nzoia coach oozing with a lot, a lot of confidence that is saying, you know what, I'm here to make history. I'm here to be the third team maybe to beat Gor Mahia this season. Gor Mahia is on top. They are oozing with a lot of confidence. Of course, there have been changes in the Gor Mahia side. They've lost some of their professional players or the imports that they had in the first leg. But that, I don't know, is going to deter the Gor Mahia side from making things meet. But I'm now joined by the assistant coach of Gor Mahia. Now, Coach, you are used to this territory, but not as an assistant coach. Now you are coming in as Steve Pollack maybe is late. What's your plan for this game?
I think our plan is to just to win this game. Yeah, the league is about to end, and we want to win all the games.
Coach, you've been on fire. I mean, 5 games, you've only lost 1. You are winning home and away. What is the secret?
Guys are working hard. Everybody's there for the team. Everybody's pushing one another, and we are a team.
Well, there were rumors that maybe you might fumble after the window opened. You lost a lot of some foreign players. They weren't in the team. But the consistent has still be there. And the debate is coming clearly that do we really need these foreign players in our teams, or can the Kenyan players do it for their team?
Not really. We have very good players in Kenya here. The ones who are not playing, they are very good. They just waited for it. They just wanted the time, and they got it. And they've proved themselves. Yeah.
Now, let me steal a secret for you. I've spoken to the Nzoia coach. He says he's going to beat Gor Mahia. He's so confident that he's going to make history today. What would you tell him if you are to give him good advice?
It's good to stay in belief. You can't train your team the whole week wanting to lose. They'll have to want to win. We too, we want to win.
Coach, I'll be talking to you after the game to be able to tell me, because you've indicated you are ready for the 3 points. Nzoia coach has indicated he's here to upset the phone book. So let's see after 90 minutes what happens.
Thank you, thank you so much.
While Gor Mahia assistant coach also oozing with a lot of confidence in this game. Nzoia is sure through their coach that they are going to win here. Now I'm joined on the English commentary by the most experienced Bernard Otieno, and then in Swahili I know Ali Salim Manga, of course, and the Simeon Mulama is in the mix. So see you after a short break.
Haya mtazamaji, bila shaka mambo ni mazuri kabisa. Tupo katika uwanja hapa wa Kenyatta Stadium hapa Machakos, na kama unavyojua kwamba baada ya mechi kulikuwa na mechi hapa kati ya timu za Sofapaka hapa walipocheza hapa na wenzao Mathare na wakafungana goli 1-1. Sasa hivi basi ni kindumbwe ndumbwe ambacho sasa hivi kitafuata sasa hivi timu hizi mbili. Gor Mahia utakutana na vijana wa Nzoia, na bila shaka itakuwa ni mechi ambayo bila shaka itakuwa ni ya kuvutia zaidi na kuona kwamba itakuwa namna gani, kama ulivyosikia pale mkufunzi pale alivyozungumza kwamba wa Nzoia kwamba hana wasiwasi kwamba yeye ataweza kushinda, na tuangalie nayo Gor Mahia itafanya namna gani, kwa sababu unavyojua kwamba kila mmoja timu hizi zote ambazo ni timu 18 ambazo kila mmoja huwa anataka ule kushinda, manake basi huwa anajiandaa na anapozungumza ni sio kwamba wao huwa wamekuja tu pale, lakini kwamba pia wao wamekuja sio kushiriki tu, lakini huwa ni mashindano. Kwa hivyo unakuta hapa ni kwamba ilivyo ni nambari 1 Gor Mahia na hapa ni nambari 18 ya vijana wa Nzoia, na kwa vile ni kwamba wao wamecheza mechi 17 Gor Mahia kwa 18 za vijana hawa wa Nzoia, na kwa vile vile kuta kwamba vile jinsi ni namna gani walivyokwenda kuweza kushinda pale. Kwa hivyo ni mechi ngumu na kila mmoja bila shaka naona kwamba itakuwa namna gani. Kwa hivyo wanashangilia Gor Mahia washindi wale mechi 18. Baada ya kumaliza ni kwamba wao wameweza kushinda mara 18 na itashinda sasa hivi itakuwa ni mara 19. Kwa hiyo bila shaka itakuwa ni historia kubwa sana kwa mchezo wa kandanda hapa nchini kwamba wao ndio wameweza kushinda mara 14 kwa historia ya kivyao, tofauti na wapinzani wao wakubwa hapa Gor Mahia, ni vijana FC Leopards ambao kwa kweli mpaka sasa hivi FC Leopards wao wako nambari sio kama kawaida vile walivyokuwa kama miaka hiyo ya nyuma, lakini wako nambari 6 na wakiwa na alama 31 kwa 41 za vijana hawa wa Gor Mahia ambao wanaongoza. Kwa hiyo ilivyo ni tulivyoona kwamba ndiyo sawa, na kwa hiyo kuna mengi tu kutoka hapa Machakos. We tegea tu,